What's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast. And today, manze, I'm joined by one amazing cute girl pale hivyo. Mnamuonanga kwa masehemu zenu za mashimo fulani tu mnapatananga tu na yeye.
Bana. Wache kuzoea kwa simu.
Wa hizo shimo ni gani?
Zinaweza kuwa ni shimo za mabusiness. Sijasema kitu mbaya, nimesema tu mashimo. Mashimo ni mingi za biashara. Mnaelewa? Unajua kwanza yeye ni supermarket pale hivyo, super host.
Ye ni supermarket. Unajua mimi namjua na kila kitu. Ye ni
She is a jack of all trades, manze.
Huu si Jack, huu ni kaa Njeri of all trades.
Jerry of all
Jack utakuwa umeharibu.
Huyu Njeri ni nani? Mbona simjui? Mbona najua Shiko?
Ah, oh, Shiko of all trades.
Oh, Shiko wa Kiambu. Welcome on the set, Mama Love.
Karibu sana Mcultures.
Manze, tulikuwa tumekuata huku. We were hoping to have you earlier, man.
Mlikuwa mmenihata, mshainiita tena. Unajua na misingi mtu umekuwa na yeye.
As in,
Sasa unajua si tunapatananga na wewe
Eh.
Oh, tulikuwa tumemhata mchana.
off the set.
Tunaweza sema
That's much better. Kukuwa na mchana inawanga nadra sana.
Hey, surely.
No, nocturnal lifestyle.
Tricky.
Wacha niko ni nyinyi mjui mahali pa kunipata.
Nocturnal.
Eh.
Usikii by the way, mimi ni sijai kupata mchana.
Sasa hizo ni vitu zingine tunaongelelea.
Ama ni mimi sikutafutangi.
Wewe ndio hujui mahali pa kunipata.
Oh.
So inamaanisha unijui vizuri.
Unamtafuta unataka mama ama ni nini?
Zi, unajua ni Shiko of all trades. So unajua mambo na hapa biashara na mimi unajua mi na mimi ni traders.
Na we ni PV trader, so we ni uko kwa trade pia.
Staki, staki, staki. Niko sawa. Thank you for having me.
Manze tuko proud kuwa na hii moment na wewe hapa manze. Tulikuwa tukingoja tu yaani. Ndio.
Mbona mlikuwa mnangoja na niko available?
Juu story nazo story, unajua story nayo uko nazo kwa wingi.
Oh, akona story ya kutuambia?
Ako na story ya kutuambia manze.
I'm ready for this.
Aya, niko hapa sasa.
Tunaanza na tuambie ulitrain kuwa boxer lini?
Wa?
Wanasema mtu akitaka bouncer mrembo.
Bouncer for hire na ni mrembo. Call me.
By the way, sikuangi bouncer.
Reach out to Tribe 18.
We know the person.
That is number one. Na number two, siku train, ni watu wananikasirishanga.
Ulitrain wapi boxing?
Oh, so inakuja automatically.
Si kila mtu ako na, kuna venye akikasirishwa yeye behave.
Defensive pattern.
Sasa mimi sijui kuongea.
Oh, wajua actions.
Natumia mikono.
Manze, hawa ni wale wa action speak louder than words.
Than words.
Na nikiongea nitalia. So siwezi kubali muone hiyo side.
Na haina haja. So ili muone hii ya actions.
Lakini msiogope, labda nakuanga nikiwauzia uoga. Sijapata mtu anaweza nitandika.
If ni woga ushauza sasa.
Hey, we.
Unajua nishajiuliza kama kuna mwanaume tu anaweza kukalisha hivi akufanye like feminine, akufanye ukue ka housewife fulani ati umekaa tu hivi.
Uiko. Kwani wewe, mimi ni housewife. Wacha ufala.
Wapi?
Haya.
Wanani? Sikuanzia lini? Uliona wapi?
Uhu.
We, msee. Guy.
Tunawajua.
Astonished.
Ui. Tebu uliza vizuri. Mimi ni mama wa nyumbani.
Tushtue.
Na housewife ni jina mbaya, tusitumie jina housewife. I'm a wife.
Kwani what's your perspective of a housewife?
A housewife ni mtu anakaa kwa nyumba na ngoja aletewe kila kitu.
Housewife by Na siko sawa.
Housewife ni mtu ataamka asubuhi akuitishe shilingi 5 ya chumvi.
Mi sina shida. Sintaacha shopping asubuhi.
By then nilikwambia stop dating these broke bitches.
Broke bitches out of my way. Vizia I'm upgrading, guys.
Haya. You need
Lakini unajua kuna watu wanaprefanga housewife. Mtu anaachia like yeye anakaa tu kwa nyumba. Wewe tengeneza nyumba yangu.
Kwa nini unataka akae kwa nyumba tengeneze nyumba yako?
Si anitengenezee nyumba, I work.
Huyo ni mwanaume insecure.
It's not about insecurity.
No.
It's about
You are being insecure.
Me, I don't think that's being insecure.
It is.
Mi sitaki ukichoka. You are my princess. You see?
Sasa hautaki mtu achoke lakini unamtesa.
I want to give you inaitwa princess treatment. Ile ya kukaa kwa nyumba nitakuwa nakuletea tu chocolates kidogo kidogo, nakuletea kawaini.
Hakunanga kitu inaitwa hivyo.
Man.
Hakuna kitu inaitwa princess treatment.
Na kupeleka out tukitaka kwenda out any day,
Hakuna kitu inaitwa princess treatment
Tunakaa hivi tunaenda out.
anytime.
until ile siku utapatana na bwana wako huko nje, ako na kasichana na anakatreat kukuliko, ndo unajuanga hakuna princess treatment. And nothing comes out of kukaa kwa nyumba kungoje uletewe.
Imagine mimi naonanga iko sawa. Ladies should accept that.
Kwa nini nyinyi hamkaangi mngoje mletewe?
Juu we are the head.
Hello.
You are the head. So
Na si we are meant to toil.
Since when?
so hebu nikuulize, wacha sasa,
See, we are meant to toil hard.
Since when tutaanza kukaa chini tuletewe?
you are the head. Can this head function without a neck? How?
Hujaiona kichwa bila mwili? Kwani hamkuwa mnaenda show?
Ai, hakuna. Hata huyo show wa mtu nusu. Si ni ule mtu nusu? Yeye hukuwa na kashingo. Haiwezi turn hivi bila shingo.
Si kwetu kulikuwa na head na haikuwa na neck, haikuwa na mwili ingine, ilikuwa ya kichwa tu pekee.
Sasa let me tell you something dangerous about stay at home wives.
Hao wamama wana watch movies mingi, which is a good thing.
Ehe, by the soap operas, bad thing.
Yeah. At the same time, in as much as ana watch hizi movie mingi, you don't want to know the expectations they have.
K-dramas.
Huu ni mtu anakaa chini anaona mtu amemwagiwa roses kutoka kwa stairs ground floor hadi kwa nyumba.
Vitu hatuwezi fanya Kenya.
Si atu hauwezi wewe, hauwezi fanya.
Hatuwezi, talking on me and 99 others behind me.
Au 99 hawako ni wewe, trust me.
Hatuwezi.
So there's nothing good with staying at home women. Na hawa watu sorry to say, wengi wanawatchingi porn mingi sana.
Staying at home are good.
They are idle.
Yes, watch for me, I'll come later.
Hakuna kitu haizi. Sasa I watch for you, ati akuje anataka umfanyie hiyo yenye anaona ikifanywa kwa TV.
Na ni ngumu.
Na wewe una time ya kuwatch, so umeenda kutafuta pesa.
Nimeenda kutafuta pesa.
Sasa yeye anataka zile gymnastics ameona msichana mwingine akifanyiwa umfanyie.
Kwani
Na wewe ulikuwa kazi.
sasa kwani huu kijana, huyo kijana mzee hakujaipitia teenagehood? Kwani yeye hajai experience hii mambo? Unajua at this point I feel like hiyo ni kitu iko open, like you can access porn and like hata sahi ukichukua uko na internet unaweza access mbio sana.
Ebu unajua unaweza access porn ukiwa hapa, si watch.
So siwezi watch juu tuko kwa nini?
Oh, nilikuwa nataka kuuliza.
Juu exactly, juu
Tuko kwa pod, tuko busy.
uko busy. Si juu uko busy. Imagine sasa mwenye uko kwa nyumba ana time ya kuwatch, ata watch ngapi?
Sahii najua nanyonga mara ya 7.
Hata nyonga. Lakini ukifika kwa nyumba we nifanyie venye niliona wakifanya.
By then venye nilio.
Akinieleza hizo expectations inaweza fika bei.
And that is why, and that is, hakuna cha kueleza hapa.
Unajua madem pressure huwa beba haraka.
And na wewe ukifika kwa nyumba unataka kuongeleshwa, so unataka kukula, ulale.
Peaceful, yeah, I need peace.
Hautaki kelele, hautaki kusumbuliwa.
I need peace of mind.
Actually unataka shot moja udoze.
Na nataka kupinduliwa tano.
Na yeye anataka kufanyiwa gymnastics. And that is why our stay at home women end up sleeping with the plumbers, gatemans, caretakers.
Yenyewe tutakuwa tunafanana. Oh, gate mans by the way.
Sasa PV umeona point yako at least imekuwa disputed.
Sahi amka. Sahi unaona hata siongei.
Hakuna mtu ashaimuelezea hiyo point.
Hiyo ni ya kutupa. Hiyo ni point ya kutupa mbali sana.
PV anasemanga yeye anataka kufence wake, ampe kila kitu akae kwa nyumba.
Ehe, akae kwa nyumba.
Sasa and then apart, wachana na sasa hiyo yenye nimekwambia the reason why there's nothing good with staying at home ukiwa dem.
Ehe.
Sasa ingine sasa inakuanga sasa ni nyinyi.
Sisi.
Umepata dem mrembo, unataka kumbaga kae kwa nyumba.
Ehe. Akae hapo ni
Juu hutaki majamaa wakimuona. We ni mjinga sana.
You keep your safe very close to you and in a safe place. Unaenda na safe yako ukionyesha watu niko na pesa.
Can I tell you what that means?
You keep, ehe.
Inamaanisha huyo dem umemwona ukambag ukamweka kwa hao, haujui kummaintain. Ingekuwa ni dem unaweza maintain kiambare.
Ehe.
Dem anavaa fiti, ako na standards zake juu ako na bwanake na ni stay at home wife. Ungekuwa unatembea na yeye hadi job. Lakini wako umemkalisha kwa nyumba, ni mrembo, ameshuka matuta ama zile twist out, zile
Nivi tutakuwa tunatembea Saturdays na Sundays. Ehe,
God damn.
za play, za nywele natural, akae kwa nyumba, urembo yake hata haiwezi onekana, ni wewe tu unaona.
Hivyo ndivyo nataka.
See, beauty lies in the eyes of the beholder.
Wasione.
Ndugu yangu, tafuta pesa.
The more wanaona, the more wanakuja wengi.
Tafuta pesa ndugu.
The more competition becomes higher.
Tafuta pesa, tafuta pesa, tafuta pesa.
I think mtu akipata pesa kwa boy, kwa men, unajua kwa men sio, wakipata pesa wanakuanga like wako na many options.
Tafuta pesa.
Wajua dem anakuanga ni ukate ukatae neno next.
Ndio maana unataka huyu mwanamke akae kwa nyumba. Unataka akae kwa nyumba. Juu hata yeye akitoka, we also have the same privilege. Hata mimi nikitoka huko nje, ni nini itafanya nisikose options?
Hakuna.
Hakuna juko outside.
Juu niko nje, si ndio?
Na wengi wanakuona kwanza. Kwa
Thank you very much.
Na wengi wanakutamani.
Kila mwanaume ako na jicho kwa mademu. Macho hayana pazia. So keeping them in the house doesn't mean anything. Unajuanga mwanamke wako akitoka huko nje.
Hapo ndo unajuanga
Hapo ndo unajuanga by the way huyu ni mama.
kama anakupenda.
Ni wa kwangu. Hapo ndo unajuanga.
Akienda na arudi.
Akishatoka,
So you advocate for girls who go out so much, like
I advocate for women who are working. For
working.
The more they have exposure, the more you have zero nini of
women who have something to do with themselves.
Na sa
maintaining her.
Yeah.
tuseme you have this, I'm a man and I have this girl mwenye she loves to party, she loves to hang out with the girlies, wanaenda maklabu nini nini, but also hao wasichana pia wao wako na sometimes wanakuwa na watu wao ama wanakuwa na wababa, unaelewa?
Kidogo kidogo wako vacation.
So ebu
99% of the time watakuwa na mtu mwingine. Hawaendangi peke yao.
that's what I wanna ask her.
Sasa wacha nikuambie. In short, tumeingia sasa kwa relationship. Let me tell you something. There's nothing good as having a relationship where your spouse, or rather your partner, is your best friend.
Sijui kama unanielewa.
Na kung'am.
Hivyo ndivyo nasikianga watu wakiwa wako kwa marriage wanasemanga.
Wanasema.
Unacheki ka msee wako ni beshte yako.
Ehe.
Sita nyi uenda nje.
Eh.
Na uwezi niambia tu mkienda nje hakuna wamama utaka kuwabaia hata boti
Wako.
Iko.
wako, si ndio?
Eh.
Utakataa ati juu uko na mama kwa nyumba?
Sometimes it's not ethical.
Wacha ujinga wewe. Unapima nani hapa?
Ah, rewind that. Acha ujinga wewe.
Walai.
Anatupima huyu.
Mi nimekataa.
Hauwezi kataa bro.
Walai mi nimekataa.
Wewe unakata.
Nimekataa mimi.
Okay, sawa, tuseme mama wako ametoka, si ameenda na girls wake out.
Aha.
Wamefika kwa club, oh, si ulikuwa umemfund maybe, we uwezi.
Ehe.
Si umesema we uwezi.
Ah, zi nilikuwa
Ulikuwa umefund mama ameenda out na mabeshte wake. Sasa wamefika na msee
Ah,
fair.
akawabaia drinks.
eh.
It doesn't matter nini huyu msee amelike na ni juu of course haizi buy drink kama haja like mtu, si ndio?
Kuna msee hapo amependa.
Si charity.
Wamebaiwa drink. So you want to tell me una expect mama wako ache mabeshte zake juu amebaiwa drink akuje home?
Na yeye akibaiwa.
Sasa si akibaiwa, si amebaiwa wakunywe? Si how she will behave?
Ujue
Si a man, the way I
How she will behave? Kuna mwenye,
yeye ni cha.
know myself.
by the way, kuna mwenye atanunuliwa, atakunywa hiyo pombe na atatoka hapo ende nyumbani. Na hata atapea huyo msee hiyo namba.
Na wanafanyanga tunasikia
Na hata ata end up
Ni ngumu.
vibaya.
kumtukana.
Ni ngumu.
Atamtusi.
Si ngumu, si ngumu
Ni ngumu.
Na kuna
sana. Mimi nisha,
Si wachache, si wengi yani.
dem.
but wanakuanga very few.
Exactly.
Ni very few.
Sasa hao few ndo nyinyi mmepatana na wao. Kwani nyinyi mnaishi wapi?
Kwani sisi.
Huku tu tumepatana nao tu au mapati animals.
Wenye wananunuliwa na wanabebwa?
Na wananunuliwa na wanabebwa tu. Na unasikia
Poleni akiwa.
Ndipo yake.
You need to change your circle.
wasema tunafaa tupatane na wenye wananunuliwa na wabebwi.
Patana na wanawake wanajielewa.
Ananunuliwa na anarudi kwako.
Na hata ukijaribu kumwonge, kuna venye anaweza kutandika na akurudishia hata hiyo pesa umenunua nayo hiyo pombe.
Iya.
Na wengine most of them si ati wanafanya kazi.
Ehe.
They have supportive husbands.
Oh. So it's about supportive husband.
Kuna mtu utaambia tu chali yako, babe, nataka kutoka weekend na beshte yangu, ehe. Na anajua unakunywanga kitu fulani. A good man who would want his wife or rather girlfriend to have fun, atampea do.
Na kama ana.
Na sasa si unamwelewa tu.
Unampea fare aende acheat.
Na wewe ukibaiwa unakunywa, sasa utadu.
Unampea fare. Unampea fare.
So kuna hiyo part, kaa una atabaiwa.
Huwezi kosa kubaiwa. Huwezi kosa kubaiwa.
So na akibaiwa si atatekwa.
Akuwe yeye ndo target.
Ndo
Ye ndo
Tuseme walikuwa sita,
nawaambia mtafute
target.
alafu yeye ndo ame.
wanawake wako na akili.
Oh my.
Tafuteni wanawake wako na akili.
Si kila mtu anajua kuishi town PV.
By the way, Si kila mtu
Si kila mtu anajua kuishi town.
Wengine ndio wana welcomiwa.
anajua.
Nyinyi ndo mnawa welcome actually. Si watu wengine. So
By the way, mtu anaenda na anarudi saa 8, mimi by the way sioni kama naweza kuwa na shida.
until ile siku utaanza kukuwa na shida nayo.
Wow. Lakini hiyo kurudi saa 8.
So hiyo ni issue like alikuambia, amekuambia tuseme aku amekuambia prior, amekuja amekuambia leo tu, leo jioni natoka.
Mama ama wewe?
Mama anakuambia leo jioni natoka na mabeshte.
Hiyo ni makosa.
Hiyo ni makosa.
Oh.
Hiyo ni makosa.
Unafaa kwanza unipikie alafu sasa uende.
Anafaa kukuambia. Actually kama mnaishi pamoja anafaa kukupikia, akuache amekusort, then yeye atoke.
Very good. Hiyo hata saa naweza consider.
That's good. That's good now.
Na mi saa 8 nikukujia hapo saa 7.
Reasonable.
Hata heri nikukujie.
Usinikujie juu mimi wewe ukitoka mimi nakukujianga.
Ni juu labda
Kwa nini
Nitakukujia.
hujui kudrive.
mbona hatupeani heshima kwa hii, hatupeani heshima kwa nightlife?
Zi, I need to protect you. I need to
Do I always protect you? Why do you think I'm a
No, I can protect myself. You
I'm the
child?
are vulnerable, man.
protector.
You are intoxicated, so like
Wacha nikwambie mcultures, kama kuna watu wanakuanga vulnerable kwa hii dunia, and I'm telling you this for free, ni wanaume.
Ni wanaume.
hiyo ni ukweli.
Nyinyi mko na weaknesses za kila mahali.
Ati za kila mahali.
Mnakuanga tu weak.
No. Si za kila mahali.
Mcultures, mnakuanga kila mahali, mnakuanga tu weak. Mnabebewa akili, mko tu.
Ndio manake mnatuitanga dogs.
No, I won't call you dogs. Kenya najua you are confused gender, you are a confused gender, na nyinyi ni watu mko weak sana.
Zi, ni wasichana huu tu confuse.
Na ni sisi wa control.
Tukitoa hiyo element ya
Sasa
Ni sisi tunawa
hiyo, the rest tunakuanga
unaona
control.
very
sasa.
Sasa umeona hiyo kichwa yako haikusaidii bila shingo. Umeelewa kenye nilikuwa nasema? We control you people.
Pipi leo na una point. Ni my headshot.
We control. Sisi ndo kusema, sisi ndo tunawaambia kenye mtafanya.
Tutafanya.
Mbona unadhani hata ukiwa kwa hiyo club unatumanga dem aulizwe anakunywa nini? Ungekuwa unajua sana na hiyo kichwa yako, si ungebuy?
Umpe tu akunywe.
Enda uulize watakunywa nini.
Pivi ushauliza dem mahali ukasema atumanishiwe ka drink, ukaulizwa atakunywa nini?
Sijafika hapo by the way. Hiyo naonanga tu wasee wakifanya by. Unajua tunakanga club vile naona Mzee fulani pale ametumwa nani?
Mnaona mademu mlikuja nao wamebaiwa.
Wakibaiwa.
Wakibai. Na kidogo kidogo unaona anakaa kaa.
Kwanza wako ndio atakuja kuulizwa umeulizwa utakunywa nini, alafu anaoneshwa.
Makosa. Akia, walai tena.
Unasikia ameinuliwa mkono kidogo.
Na yeye anainua back.
Na wenye wanauliza wanakunywa vitu hata wewe huwezi afford hapo. Sasa hiyo mnajikaza mchange ya Captain Morgan.
Last time niliuliza hawa, what is the pettiest thing ushaiona? Huyu haiwezi work.
Kwa mwanaume.
Pettiest.
Pettiest. Guy, you want me to be honest?
Very.
Wa, venye anatafuna chakula.
My lord.
Ewe, kwani mnataka tu?
Hata venye tunatafuta chakula.
Si umesema kitu petty?
Hata venye tunatafuta chakula bado mnaangalia.
As in normal tu.
We?
Kiangai.
Ushaipatana na jamaa ameweka chakula kwa mdomo anakaa fiti, lakini venye akiweka chakula kwa mdomo anakula.
Tuko under scrutiny.
Hatuwezi.
Wow. Mko na X kidogo kidogo.
Haiwezi.
Hadi ya chakula.
Hiyo mimi sijaifikiria hiyo kama ni issue at all.
Inakuanga issue. For me.
Sijawahi.
Kwangu it's an issue.
Damn.
Hata mimi tukikuja afu anze kunywa chai ati
Unaona? Imagine umepeleka dem 5 star anakunywa, alafu lipstick inabaki kwa kikombe, makosa.
makosa mbaya. Mimi hiyo ni usiku ya mwisho tuko pamoja.
Sasa for me I think the pettiest ni hiyo. Hiyo tu ndio inaweza niboa haraka. Hakuna kitu ingine.
Unafaa utafune proper.
PV sasa umesikia grade wenye imerudishwa chini.
Ulikuwa unataka niseme do?
Nasikia kuna points zao wengine hawakuwa anasema points.
Ulikuwa unataka niseme do? Ama
Yangu ilikuanga dem aliongeleshanga white ufala. Tulikuanga dinner date akaongeleshanga white ufala.
oh, dem hiyo ni vibaya. Hiyo ni vibaya.
Sasa mimi nikaonaga, hey, kama huyo ni white umeongelesha hivyo jinge kwa mimi.
Na wewe hata
Nikuwe hapo
Hata inakupea siku
utapigwa.
natafuta do.
kadhaa, tunakuongeleshea vizuri siku kadhaa tu. Kutoka hapo kiwaiter.
Utatandikwa.
Kiwaiter tu.
Utaambiwa enda ujichemshie chakula huko.
By the way, usikie hivyo ndivyo wanatuambia siku hizi.
Haujui jikoni. Walai.
Mbaya sana. Ati ndio
Usikii
Poleni.
uko njaa? Ni wewe uko njaa?
siku hizi ni mbaya.
Enda upike.
Enda jikoni.
Mimi si uko njaa.
Siku hizi ni mbaya.
Na amekaa sasa hiyo usikia na watch K-drama kwa TV.
Aui.
Ati uko njaa?
TV yenye wewe umenunua
Kwa nyumba yangu kwanza.
kwako. Mbona sasa ujiulizangi hizo maswali hiyo time? Ukiambiwa enda ujipikie, unakaa hivi unanyamaza, unajiuliza hapa ni kwangu? Hiyo kitchen ni yangu. Ana watch TV yangu na analala kwa kitanda yangu, aende home.
Yeah. Na amekalia kiti yangu kwanza.
Aende tu.
Wacha nijipikie kama hayuko.
Lakini hauta si kaa uko hapa.
Si kama niko hapa. Kwangu a.
Wasiku hizi wamepandisha kiburi sana. Hawataki hiyo kazi, hawataki.
Wanasema hata si ati wametoka kazi, pia si tumetoka kazi, so si wote tumechoka.
Poleni.
Hata wewe unaweza ingia upike.
Sometimes inaeleweka, but sasa si kuna house help hiyo.
Tutakula nini?
Nimekwambia ndo maana nimewambia mtafute pesa.
Tutafute pesa, tuandike house help. Tupate cha
Mtafute pesa.
Money solves all these problems.
Money is everything.
So ushaipenda mtu lakini ganji ikakuwa issue.
ganji ndo kubonga.
Alo, alo.
Kwani tutakula mapenzi?
He. Nishaipenda mtu na tuka work to get to what we want. We worked for what we have.
Oh, wow.
We worked for it.
Oh, mlikuwa
Unaamka unaenda town, sawa, mi naenda mjini. Tupatane jioni.
Tupatane jioni. Mtu ashinde busy.
Tujue yo, mi leo nimeenda, nimehustle, nimefanya hivi na hivi. Kesho tununue nini?
Nimepata hii na hii.
Ama tufanye aje after 1 month?
That's so genuine.
Wow.
Wow.
Growing together.
Sijaifika hapo bado.
Kwani mimi sipatangi kaa huyo? Wasichana, you need classes. Mama Love hapa wafunze.
Me I feel like I do everything for myself. I'm like, we uko na ganji yako, pia mi niko na ganji yako. Ile siku nataka yangu ama tunaenda out nitaspend yangu kwako.
That's yangu.
Sasa huyo ni mtu mwenye sasa haumpendi, uko tu hapo.
Ati.
Trust me. Kama uko kwa relationship na msee na hapo ndo mko sahihi, hampendani.
So nimwambie tu hii hakuna ni
You're
Hampenda, hakuna mahali
kukulana tu tunakulana.
just pushing together.
mnaenda, hakuna mahali mnaenda.
Damn.
Especially when you're growing as a man, I think una need them. Kama hata kupush kufikia ile goal unataka kufikia, atakusaidia kufikia mahali unataka kufikia.
Kufika.
Unajua kuna watu, kuna two different
Now hao wamepotea siku hizi sipatani na wao at all.
kama hata kupusha kwambie, by the way, Mculture,
Hawako town.
Hawayuko.
sijaona hamjatoa podcast ingine, mnatoa ingine lini?
WhatsApp.
Hata ni mtu anakusaidia kuresearch.
Kuri.
Macha kuna so and so, hebu muite.
By the way, uliona kitu fulani na fulani?
Unaona ni mtu anakusukuma. Na kuna mwenye atakuwa hapo, yes hajui kukusukuma lakini atakuuliza, by the way, naona hamjatoa podcast. Hamna do, naweza kupatia kitu fulani ama nisimamie kitu fulani uingie wera.
Hamna. Naweza kusaidia. Uingie. Wow.
Unaona? Huyu ni mtu anaku Nasema jana kumotivate kimfuko.
Wangu ananileteanga
Na kuna ule mwingine hata haja iwatch episode 2.
Na kuna mwingine hata ajai hata watch.
Mi nilikuwa nakaa huyo.
Hata ajui inaitwa aje.
Baadaye hata juka aliwatch.
Ah, hiyo nayo mi naweza, hiyo nayo kusema tu kweli naweza mwacha. Hiyo ni one, sahi is one of the pettiest reason. Like you don't follow my shit, adios man,
Tunaweza fanya tu.
Yeah.
Mi nilikuwa mwenye na watch shit.
adios. Ni kama namjua.
Utaharibu.
Na venye ulimbaia, alimbaianga manibuke.
Aziwe unaharibu.
Guy, TV.
Wewe sasa utarudi kufanya hii kitu. Hii ni mbaya.
Walai.
Wa, umenunua kama ni bouquet.
Alafu alikuwa amebook 5 star hotel na Pascal Tokodi ni yeye alikuanga kwanza amehost.
Uzuri CBK walibani hiyo kitu.
Acha mchezo.
Bas. Na saa hii hawayuko pamoja.
Wewe nimeona utachoma siku moja. Uzuri I'm single now.
Mmesikia ni mtu anaweza kupea money bouquet.
Imagine mimi naweza jituma, mimi naweza
CV, watume CV.
Mi hapo kwa love hata mi naamini juu tulikuwa na yeye actually, so
jituma. Shida ni kurudisha. Imagine mimi napatana na wasee hawarudishi. Mimi hakuna kitu hatutajaribu.
I love reciprocation.
Mimi
Like
Hey, hiyo ya money Lakini pia nyinyi hiyo reciprocation.
napatana tu na watu wa ana reciprocation.
So una expect mimi kama dem pia nikuletee money bouquet?
Zi, hiyo mimi hata
hapana, sitaki manibuke, nibaie
Oh.
sikuwa nataka mani,
socks, nibaie boxer, nibaie something,
Ai,
mimi hata nilikuwa nataka
belt.
mi nikikubaia boxer utatii.
boxer.
Utatii.
Tatia aje? Hebu kubwa mando
We, hata usitake jua utalia.
juu ya
Lakini mademu wanafaa kuwa wananunua hizo stuff.
Hiyo ni mimi nimebuy na ni nguo ya ndani. Ai, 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 utaamini.
Nilikubaia hadi boxer.
Nilikubaia.
Kiangai.
Haya, na ni mimi nitakuwa naifua.
Na venye napendanga nikiletewa kaboksa hivi ama tu socks
Hiyo boxer
Ama tu ama
tu nini.
na make sure ni mimi naifua ili niangalie vizuri what is happening.
Ai.
Si ni mimi nimebuy.
kidogo iweke ka CCTV hapo.
We, ukitaka kwenda kufanya mambo yako si uvae yenye wewe ulinunua.
Where were you? Who opened this?
Shit.
Ai.
Na ikikuwa hiyo ndo my lucky boxer, hiyo ndo inatokeanga nayo
Hiyo ndio
Ndo unapata
unapata.
napendanga.
madem ukienda nayo basi itatoka.
Hiyo ndo inatokea nayo unapata madem nayo.
Unless sasa mkuje muitolee kwangu.
Na by the way, ujue inakuanga coincident ile boxer uleteo na dem ndo ukitokea nayo unapatanga inakuwa mbaya sana.
Inakuanga na kitu bahati bahati.
Hiyo ni your luck.
Si boxer peke yake, hata manguo. Nguo umebaiwa na dem anakupenda vizuri.
Mimi ajaini baia nguo.
Mi nguo yenye nishaibaiwa, nguo yenye nimebaiwa tu ni jazi, lakini mi napendanga hivyo.
Hata tu t-shirt.
Mi nibaie tu jazi, socks, to box.
Jezi hata mimi nilibuy.
Like don't do much, just show that hizo my intentions. Mi nitakuwa fit kwanza.
Nionyeshe kuna kitu tunafanya, ni motivate hata mimi.
Kwanza nikivaa hivi nakumbuka by the way hata hii simu nili
Lakini nyinyi I think hii generation ndio imemake hiyo husband na wife inakaa ni kama ati lazima nirudishe mkono.
things zikakuwa hard.
Mbona mimi niliona kina au kina ni Esther na kina Mordecai, na Esther alikuanga bibi ya nani?
Ogania?
Esther akiwa kwenye nyumba la
Kwa
Sawa, Esther akiwa huko kwa bwana yake. Si bwana yake alikuwa anampea hizo vitu zote?
na kadidingi
Gold jewelries, nini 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 nini.
ama wa pili, the healthy one.
Kuna mahali kwa Biblia uliona kumeandikwa ati Esther went and bought a whole carton of jewelry and brought to her king?
No. Lakini Esther naye ni yeye alikuwa anafanya bwana yake aonekane akiwa bwana.
No.
Ni yeye alikuwa anafanya zile hatukuambiwa.
Exactly. Ni bwanake aonekane akiwa bwana juu anamsupport.
Support system.
Me I think support yangu kama mwanamke ifai kukua ni do.
Oh.
You are the head. So umejiita head. You are the head. Si ndio? We fanya tu kila kitu. We ni gift tu. We ni gift tu.
Hakuna otherwise.
Manze ni gift.
Yaani mlisema maua hata sitaziona, nita
Ishakuwa hakuna otherwise.
Oh, unataka maua za nini?
Wewe unajua kwanza money bouquet imebaniwa before hata upeane present.
Thanks to CBK.
Ai,
Nilifurahia. Ah, ui.
si unaona watu bro.
Si unaona watu hawana
Nilifurahia.
Unajua saizi kuna
broke boys.
Nilifurahia. I support that.
mwanaume saizi anauliza. Kuna mwanaume
Mimi hata nilikuwa mimi kuna mwingine nilikuwa nataka
Mbona nikupe
haya
kubaia.
napiganga hiyo hesabu mimi naona us. Me, if you need money, like that thing doesn't make sense to me.
juu ni wewe. Kuna mwanaume saizi ako mahali alikuwa yani anasikia ameshaboeka sasa
Bana,
Amekuwa hard.
ibambi, alikuwa anataka hiyo money bouquet.
Huyo ni PV. Huyo ni PV.
Usikii ningetengenezea best friend yangu.
Ngoja cheki hiyo money bouquet ulipeana ilikuwa ya how much?
Haikuwa but ilikuwa 3500.
So ulikuwa umeweka chwani chwani.
Haikuwa chwani chwani, ilikuwa so haikuwa kubwa sana, ilikuwa mixture ya maua na money bouquet.
Bro, 3500. Atisa alirukaruka, Alifurahia.
Lakini hiyo ilikuwa last year Feb. Tuseme alifurahi.
Alilia.
Alilia.
Tuseme tu alifurahia.
Alifurahia, alifurahia, alifurahia.
Hiyo sasa hiyo ndo so
Alililia 3500.
But alikuwa amebukiwa nini?
hakuwa anajua ni 3500 labda nina
3 course meal hiyo dinner date bana.
Oh, bado kulikuwa na dinner date.
hiyo ilikuwa
Yeah, ilikuwa
Ulilipa
saa ya
3 course meal
how much?
afterwards.
na Pascal Tokodi ni alikuwa hapo.
Na si uko na information mingi wewe.
Sasa nilikuwa sina namchomea.
Si hata yeye
Ulipelekana date?
alikuwa na simp kwa mwingine pia.
Third way.
Mi nilikuwa nimepeleka my
Si
Ulikuwa msindikisha ano?
back then girlfriend.
alikuwa na simp. Hata hakuwa ameitikiwa so far.
Heri sasa huyu amani bouquet.
Me I was better, me I was nilikuwa kwa
Ati nilikuwa na simu, that's bad.
Guy, hebu tupige hiyo hesabu 3500 na ukalipa bouquet ya watu wawili how much?
Nilikuanga na mdem.
Ilikuwa 20K. Ilikuwa tu pesa. Tuseme tu ilikuwa ganji.
Ilikuwa pesa mingi.
Juu tulikuwa huko Ngong Hills Hotel.
Tulikuanga 20 something.
Sasa mbona uliboeka? Mbona mliachana?
So tuliacha. So ski.
Hebu jibu hiyo swali.
Kuwa too honest, mbona
So
Jojai jibu.
mliachana?
alimaliza shule and then alikuwa campus, then alikuwa fourth year.
Alikuwa campus.
Then ya watoto bado wako kwa wazazi. So like she had to go back to the parents. Wazazi hawakuwa ready kumwachilia.
Mbona okay, ulikuwa unampenda?
Nilikuwa nampenda.
Enyewe juu kutoa 3500 ya money bouquet, lazima ulikuwa unampenda.
Sasa hiyo ni Manibuke ni list kwa vitu nilifanya.
Ndo nasema lazima ulikuwa unampenda.
Udem alikuwa anachukuanga simu anajitumia ganji.
Nilikuwa nimefanya like a lot.
Walai.
Lakini it was ended somewhere.
Na mbona basi huko mchase? Mbona huku make effort?
I don't believe in long distance relationship.
Sasa we nimekuuliza. Si
Si ndio
Mbona huku mchezi?
ushaniambia alienda home. Mbona huku make effort kuchase?
alienda home na so alienda Nairobi na mimi niko Macha.
Hapa tu.
Hapa tu.
Hii ndo unaita long.
Mi siwezi amini wasichana hapa tu. Kwanza wa Nairobi. I know, I better stay single now.
Okay, ako Nairobi na uko Macha na unaita long distance.
Hiyo ni long distance.
Mali ya 30 minutes.
Hata Kitengela ni long distance.
We mwenyewe huwezi jipeleka.
Naweza.
Na huwezi yeye hawezi kuja.
Lakini walikuwa wanaonana daily. Unajua watu wamezoea kuonana daily sasa, alafu
No, that's the problem. That's the problem.
Yeye hakuwa anaweza kuja.
waende wakose.
Na mimi na make sacrifice nitaenda, lakini hata make sacrifice anakuja.
Na si wewe ndo unataka bibi bro.
Hapana.
Ama na sasa
Ndo anataka bibi.
Acha tu mtu akae kwenye yako.
au
We
But pia unaona
uko na options ya.
try another. Hiyo ndio uzuri ya
options zinakuanga ready.
Uko na options, options ziko.
nilikuwa na options.
Zake zinakuanga ready, like options ziko.
Nilikuwa nazo.
Basi usisikie uchungu. Yeah. Mambo madogo hayo.
Sikusikia uchungu sana.
Mambo madogo, mambo madogo ushaambiwa.
Lakini kitu ya kwanza hiyo ilikuwa the first thing nilikuwa nayo, ilikuwa real. As in nilikuwa naona ikienda somewhere. Nilikuwa hadi naona potential.
Hata mimi nilikuanga na wa Envy for real. They loved each other.
Unaona tulikuwa your mentor. Oh, good.
Walikuwa wanatumenta.
We, hebu tuachane na story ya mapenzi. Hebu niambieni. Ni nini iliwa motivate kuanza kufanya podcast, especially in Machakos?
Hey, nice question.
Watu hukuwa na motivation.
PV, hebu answer that.
Huwezi tu amka tu asubuhi na uamue unataka kuanza podcast.
Ausikisi tuliamka hivyo na tulikuwa na kamera kwa nyumba na tukatoa kiti hapo nje.
Aizi.
Tukasema shoot, start, done, record.
You, okay, si idea of course si idea uliamka ukiwa nayo, yeah. Ni kitu lazima ulikaa ukaona mahali ama kitu tu ikakwambia by the way ni kama sijui kama unanielewa. Siwezi amka saizi niamue nataka kufuga kuku na nifuge. Lazima niliona mahali nikafeel ni kitu naweza fanya.
Oh. Ukafeel unaweza fanya.
Ama kitu ikanimotivate. Either niliona iko na do ama niliona naweza nikifuga ndakuwa nakula kuku daily.
Kitu ya kwanza podcast na ina do, msidanganywe.
Lazima tu kuna reason.
I think si wote tulikuwa unaona vile tulikuwa tuna chill tu kama rafiki tu. Then I think tulikuwa na one common friend. As in mimi nilikuwa nataka kuanzisha kitu, nilikuwa na akili ya podcast, mwingine alikuwa anafanya content creation huko kando lakini alikuwa na idea ya podcast.
Yeah.
Then huyu na yeye alikuwa just in between hapo tu, akakuja in between there. Then mwenye tulikuwa tunashare, unajua sisi wote tulikuwa na rafiki moja. Huyu alikuwa na rafiki moja na mimi, as in mtu mmoja alikuwa atuconnect sisi wote. Sasa tulikuwa tumekaa kwake hapo ndipo tulifikiria tuanzishe podcast. Alafu huyu akakuja na akili.
Explain. I cannot explain better than that. I mean, summarize fit.
Huyu akakuwa na akili, huyu akakuwa na akili, huyu akakuwa na akili.
Mkajua venye nilikuwa nangoja mseme nyinyi wadaku.
Nino.
Ama
Ati ni wadako.
So si hiyo ehe.
kwani podcast ni ya udaku?
So yeye alikuwa ashaona hiyo.
So mnapenda udaku.
Juu
Kwanza usikii
Nani
hatukuwa tunafanya kitu kingine.
mimi usiwahi niambia
aliona udaku kati ya wewe?
So
story yako juu nitakutumia kama third person wallahi. But I won't say your name, that I respect.
Niko na
But
Nyinyi
rafiki
niko na
wadaku.
yangu, ako
rafiki.
Ni utakuwa unakaa kwa nyumba unasema mtu anapiga story unasema na by the way mbona
na rafiki.
Mi marafiki wenye event kwangu, mastori zao zote wakuanga wanajua tu.
huyo ni mimi?
Topic ikiclick.
So wewe ni wa kuogopwa.
But I won't mention you.
Unasikia?
Of course you won't mention, but when I listen I'll just know it's me.
Utajua ni wewe.
Nipate niko kwa TV.
Niko na rafiki ako na rafiki.
Nitakuventia, utakuja kuventia mculture upata. But if it's a very sensitive story, caution us about it.
But hizi zingine za ati oh, kaenda kakufa umbwa, mi ndio nitakaua hako kaumbwa.
Wewe ndio utamaliza the headshot.
So tulikuanga na common friend SPV amesema, na huyo ndo alitushikanishaga na si wote tukapata tuko into the same thing.
Yeye ni kaa alikuwa anaona kitu hatukuwa tunaona.
Oh.
So tukaanzanga tu, tulianza kaa jokes, tulikuwa tunaweka viti nje, viti za kwa bedsitter na
But then tulikuwa na kamera, na tulikuwa na kamera iko
Lazima kukuwe na mahali
kamera tulikuwa
inani.
starting point.
tunatumianga kamoja. So tukaanzianga hapo, tukaanzanga alana tunaweza resources hivi hivi, tukaanza kupull until here we have four cameras, four lights, Mama Love, our tribe mates
Ah, that's nice. And you have Mama Love here. Ni kubwa.
And a big community coming up.
kabisa. Mdogo mdogo tu yani.
So how do you guys find entertainment industry ya hii town?
Ya hii town.
Nimeona, by then nimewatch podcast
Leo
Na hii town.
zenu. I've seen you've had acheni niwaulize juu nasikia
ni si tuko interviewed.
Guys,
nashindwa na
Unawashwa.
leo si ni guest.
washangaa.
Sisi leo ni guest hapa.
I'm the guest.
No, we are the guest, she's the host.
We are the guest now.
Yeah, so ni nini, how do you find Machakos entertainment industry?
It's fucked up. Really, literally fucked up.
Have you highlighted the fucked up one? Is it in bold?
Yeah, iko bold. TTT director.
In bold. Ah, yeah. It's fucked up.
Mi haiko imefika kwa bold kabisa. Unless mnaniambia ikisani bold kabisa. Mi najua I don't talk kamba a lot, lakini naonanga vitu kwa, najua kusoma.
Damn.
Najua kuona hapa, najua hapa kuona.
They don't type much about Kamba though, wanaandikanga na Kiswahili tu.
Wanaandikanga na Kiswahili.
Wanaandika na Kiswahili. Lakini sasa ujue industry ya Wakamba kuna vitu nyinyi mnajua, mi sijui.
Oh, yeah.
Yeah, sure.
Hey, manze vitu ziko fucked
Lakini pale naiona iko
But wacha kusema industry ya Wakamba, Machakos ni town ya kuijua hivi within a day.
up.
Hivi na ushajua jua.
Within a day, you kama wewe ni mtu uko rada, kama wewe ni mtu uko rada, within one day usha learn, ushajua,
It's a very small village. It's a big village.
Mtu wa kuvuta area.
by the way, watu wa Macha wako hivi na hivi na hivi, because we rarely get new people around town. Yeah, and the new people who come wanakuja for few days and they
Students.
And they go.
go back.
Actually, wengi ni student.
Actually, wenye ni long term kidogo, wacha niite tu short term, but ni long at the same time, ni students. But hawa watu wengine ni wa kuvisit wakiendanga.
Wakuvisa.
So Macha hata si town ya kusema hujaielewa. Hiyo unaielewa na siku moja.
Anaielewa, ameishi hadi kwa klabu, so anaijua vizuri. But hebu tupe hiyo story. Hiyo story hujaipiga hapa.
Usinikumbushe nishaishi kwa klabu, fuck.
Tena alikuwa
So je, sasa hiyo kulikuwa na ile Naivas mzee pale, hivi ile Naivas iko pale mzee. So si tumefika Macha, then tulifika usiku. So unajua hatujai kuja Machakos, it was our first time. So tulikuwa nakuja orientation, then tukuje shule.
You are coming to school? Oh yeah.
Si orientation ni one day, 2 days. Alafu tulikuwa nakuja project ya government, then tuliapply huku juu tulikuwa tunataka kupotea home. So tumefika Macha tukaulizia lodge ni wapi. Usikisa hatukuwa na option, tulikuwa tunataka kulala lodge in one day, then siku nyingine turudi home. So tukapelekwa pale Old Naivas. Kuna hiyo iko hapo, sijui kama mnaijua. Pale kulikuwa na Club Eureka. Nyinyi wenyeji najua mnaijua.
Hapo Eureka.
Kina nani ni wenyeji?
Si nyinyi.
Like si wenyeji wa Macha.
Sisi tumekuja kama yeye.
Acha usikie nilikuwa fikiri
Goda, we sio
Kwani Eureka ni where?
awe wacha
2020.
By the way, sijui Eureka mahali iko.
wewe. Na uongo.
Acha
Sa, okay, tuko Old Naivas, ehe.
Hapo club 25.
Amud Vanu.
Ile itangwa 25?
Sahi inaitangwa.
Hiyo yenye ilikuwa inaitwa 016. Oh no, nikitoka New Naivas mi najua hapo next kuna mahali kuna uchomwangwa nyama nje.
Ni hapo, ni hapo, ni hapo.
Na between Naivas na Nyama Choma si kuna hiyo lodge panda.
Pathway.
Hapo between.
Kapavu, ehe.
Sasa sijaijua mimi, sijaiangalia.
So ukienda ujaipitia hapo usiku uone hapo ndipo.
Mama Love anajifanya. Hapo kuna kapathway.
No, but sasa ndapitia huko usiku nikitafuta.
Si usiku hata mchana.
Lakini usiku ndo kuna kuanga na
Okay, sasa mimi nitaonaje watu wamesimama pale nijue wanafanya nini? Okay, ni nini happen Eureka?
oh, so
Sasa umeninini?
Hata we mbona ume
usiku
Umenifanya sasa nikakuwa na nini?
hiyo ndo Koinange Street ya Machakos.
Ai, na basi wenye wanakuanga hapo hawavangi kama wase wa Koinange.
Acha.
Unajua mimi na expect mtu wa Koinange atafune bolga maje wewe.
Hawatafunanangi lakini wanavaanga hivyo, like wanakuanga hapo for those services.
Hapa sijaiona.
Hujaiona?
Sijaiona. Watu wanavaa kama Koinange.
Hebu tembea usiku.
Na unajua funny thing, nasema Koinange na sijaifika Koinange.
By the way usiku.
But I think around town, no, around town, naweza kuambia by the ule, but Macha sijaiona hiyo.
Oh, si mbali, hata mi sijaifika. It's Like wanakuanga usiku hapo kutoka sijui saa 2 saa 3. So nilikuwa nakaa hapo. Nilipata lodging hapo. Then tukarudi home. Then ile siku tulikuwa nakuja shule officially. So home hatukupatiwa pesa ya kununua mattress, hizi vitu. Tulipatiwa tu ya mat, hatukupatiwa ya kununua kitanda. Alafu so ujue sisi tunafanya hesabu, tumetoka kulalia kitanda nyumbani. Si tunalala aje chini? Tukaona hapana, tulikuwa na muri wangu anaitwa Kabaka. Tukakumbuka lodging tulikuwa tunapatiwa kitanda. Si tuende tuulize huyo mokoro atatulipisha aje mwezi.
Usikii si tuko tu sasa ile siku ya kwanza lazima mkae kwa lodge ndio hii siku nyingine mtafute keja.
Mm-hmm.
So tukitoka tulikuwa tunaenda kutafuta keja, tukamuuliza na jokes ile tu ya kumuuliza unaweza tulipisha aje per month. Sika akatuambia 3500. Usikii tuko
Per month.
Uko na ni
per month.
Mm-hmm. Kwani zinakaa aje?
Na yeye akatupea nyumba ile. Si ni kitanda tu, hakuna kitu kingine, ni kitanda tu, ni ka single room tu.
si ni kasingo, ni kakitanda tu na ka space.
Shida hata si space ya nyumba. Kwani hizo bed zinakaa aje za 3500 per month?
Usikii mimi niliona iko sawa, mimi sikuwa naona shida.
Okay.
Hebu describe ilikuwa aje.
35
It's intriguing.
Hata usidescribe ni hivyo.
ilikuwa
Wacha nijijazie.
lakini tulikuwa tunalala wawili, so ilikuwa sawa, sikuwa naona shida.
Watu wawili, so ilikuwa bigi ya inatosha watu wawili.
Ehe.
Ilikuwa big, ilikuwa like 4 by 3.
So per month mnatoania tu half half.
Tunatoa half half. Alafu nyumbani,
1700, 1750.
17.
so nyumbani tulikuwa tumepatiwa 15 15 tutafute nyumba ya 3K. So tukaona juu hatuna hii nini, tuchwani.
Lazima utafute so mbili by the end of the month.
Lakini sasa hiyo tulikuwa na ganji, unajua kuwa fresha ganji hukuwa like So tulikuwa tunaishi hapo.
Tuganji tu huko.
Usikia hao pia mama alikuwa atubishabishia.
Uli experience nini weird ushai experience hapo?
Kubishiwa bishiwa. Usikia wanakuja hadi kwa mlango.
Wanataka umubai.
Uko na wanchwani.
Wanchwani.
As in ilikuwa tu open. Mimi unajua kwetu home hatujazoea hizi stuff.
Lakini unajua uko kwa nini kaunti yetu. Usikuwa unatuharibia jina.
Azi si kumharibia.
Wanchwani.
Zi kwetu home sikuwa nimezoea hizi stuff. Then mi anabishabisha wewe unajua unafikirianga tu ni rafiki.
Hey.
Nilikuwa nafikiria ni Kiminza labda juu tulikuwa najua na Kiminza. Kutoka unasikia na uko na wanchwani.
Ken Kiminza.
Uko na 200 ehe.
150. Hizo ni miaka ngapi ago? How many years ago?
That was 2020.
3. 3 ama 4.
2020.
Hizo ni?
Hiyo ni 5.
Enyewe 2020 wanchwani inge make sense. Ni time ya corona.
Hiyo ni time ya COVID by the way.
Ah, hata so.
Oh. So wanchwani ilikuwa inanipea costly.
Ilikuwa pesa mingi juu, of course, unajua hiyo time hakukuwa lakini sasa umeenda huko of late ukauliza ni how much?
By the way, so hiyo hakuko na nini. Sasa unajua haina haja ya kubuy siku hizi.
Huko hujai fikiria kuangalia
Ukishajua ujanja wa street haina haja.
Yaani uliuziangwa
kuweigh
Zi, lakini by the
wanchwani.
between Manibuke na wanchwani. Si mbaya.
history ya manibuki yenyewe itafanya hivi.
Hiyo ni hesabu rahisi my G.
Una weigh Manibuke na wanchwani ya
Wanchwani manibuke ya 35.
Juu by the way 35.
35. Hiyo ni ilikuwa rent yako unapea mtu kama Manibuke.
Ai. Msee.
Lakini nilienjoy on my part.
Anyway. Mm-hmm.
I enjoyed, so sionangi, mi sionangi hasara.
Something I've taught my boys ni ati whenever you do something, do it for yourself. Don't be doing it for that other person. Do it because you want to do it.
You know.
It's intentional. Nilikuwa nataka kubuy manibuke because I wanted, I saw it.
Sikia, serious
We.
I feel it.
him.
You being intentional.
Ati ulikuwa una buy Manibuke, nilikuwa na buy because of me.
Yep.
Wacha we.
Because I wanted to make you
For real.
Money.
happy because of me.
Thank you. It was not because of you.
Yeah.
It's
It's because
Because
because you wanted
of me.
no,
I've done it
me.
my happiness is your happiness.
because of me.
So I wanted to make you happy so that I can be happy.
Are we speaking the same language?
Of course we are.
You bought okay, I came and bought this lip gloss.
Nikakubaia.
Nimeona inakaa poa ni 1500. Nikaichukua nikuletee.
Hey, lip gloss ni 15.
It's because I want to put a smile on your face.
Yes.
Because that smile makes me happy.
It is not because of me. Actually, kwangu nimeenda
Nah.
No.
loss.
When you are happy, I feel good.
And yes, your smile is my smile.
Uongo. Uongo.
Yeah. Uh-uh.
Hakunaga cha hiyo my smile is we.
When you're happy, I'm happy.
I'm doing it because it makes me feel good.
It makes me feel good.
No
Alafu ukiamka kesho asubuhi unapata una ile 3500 kwa mfuko.
Lakini si bado
problem. I did it.
Oh.
lakini nikiangalia princess wangu bado amefurahia.
Haina shida.
Prince naye ndo akona hiyo 3500. Noma. Yeye ndo akona hiyo 3500 ulimpea na wewe una saa hiyo.
But sasa before nianze kufanya hizo mavitu mingi, I must see that hata uko intentional.
But you're not doing it for you, you're doing it for someone else.
Uko intentional.
Nah, I'm doing it for myself.
You want to make her happy.
Because she made me happy also.
I'm taking her to dinner because also nataka kukula na nataka company yake.
And to enjoy, I love that.
Unaona?
And to enjoy.
I'm not just ati nampeleka tu dinner ati yeye akule.
See it. Ati akule ajibambe.
Hiyo ni dinner.
Hiyo chakula pia mimi naenda kukula.
Bro, unajua mi nimekwama hapa kwa hii 3500.
Kwanza yeye ni AOB.
Hiyo kwanza hiyo ingine yake ni AOB.
Main point, I'm here to enjoy, yeah.
Mimi na agenda tunaenda tukule. Na ni enjoy na wewe time.
Nasija ikula 5 star hotel tena.
Personally I would not do something to someone for me.
Hii ni wonder wasichana watu
Damn, no wonder then.
Mi nimekubaia aki nataka tu ufurahie.
gift.
Even though mimi na survive hii town, man.
Unajua unaweza kuwa na hata chali yako ukimbaia au mbaia hata kiatu ati juu unataka for you na kununulia
Hey, wanabuy hiyo viatu.
Hata hiyo kiatu nikikubaia ni for you.
kiatu juu unataka ikubambe, uvae, usikie poa.
Mimi kwa nimenunua viatu.
So kama naifanya for me, si nijibaie.
Nakumbuka.
Ji, mi sitaki kiatu, mi nataka happiness. So I'm buying for you ndo kuwe happy, then I be happy.
Yeah, I support that. Literally.
In as much as I said men mnakuanga confused, women are the most si confused au ndo the hardest people to deal with.
Confused fellas. Hivyo.
To deal.
You can never know how to please a woman.
I know that. Leo naweza kuwa nataka hii.
Thank you. That's why I'm saying, because I don't know how to please you, I'm going to do something that pleases me and you both.
Kesho ukiamka.
Unaona?
Kwani we ni wanaitangwa sadist ama nasi?
No, I'm not a sadist. I'm not a narcissist.
You're doing something to please yourself, but you're doing it to me.
I'm intentional.
Hivyo ndivyo simp boy wanajiambia siku hizi. It's an encouragement thing.
Literally, nakuwa tu intentional about everything I'm doing.
Ai. Sasa hata
Na kupeleka out ndo tubambike sisi wawili.
Sisi wote.
We utabambika, yes, lakini pia mi nitapata exposure ya kutumia vijiko tatu, nitaona sahani tatu.
I'm doing it. Yep. Hata kwanza nitakuonjea yako.
Me I'll be something different than we unafikiria mi nakupeleka ndo nikubambe, but mimi
Nita experience venye watu wanakulanishanga.
Ndo maana mnatembea na mafala.
mafala my babies, mafala.
Unajua ukipatana na dem anajua kutumia hiyo fork na nini whatever whatever, bado utampeleka ndo ujifunze kutumia.
Sasa nitakuwa najifunza kitu ingine, nitakuwa nataka kujua the ambience of the area.
Do you know utakuwa forced ai we pia.
No, actually before, this is for me, I don't know how you do your things.
I'll upgrade to something else.
Me before nipeleke a girl out somewhere, I must first explore that place.
Please.
Mimi mwenyewe.
Now that you're doing that for you. That is for you.
Yeah, of course. That's why nimekwambia I'll be doing it everything for me.
Kwa nini mna explore?
So hii ya kumpeleka, unampeleka pia ya feel venye ulifeel.
Nitampeleka na nataka pia mimi ni of course I experienced that thing.
Ufeel the same same way you felt the other time.
Mr. Explorer kwanza, mi sipendi hiyo story kwanza.
Mi nayo napendanga kuexplore kwanza, man.
Na sasa mki explore wote na mpate mko.
Nikiexplore wa kwanza, tukienda na yeye, nitamess pahali na nitamwambia, like nitamess pahali, itakuwa into nini, atajua nilikuwa.
Kwani what is wrong with telling someone by then nishai kuja hapa nikakula?
Mi namwambianga, mi actually I tell, I mean, I came here by then nika explore.
Nimekuleta hapa kwa sababu I was here.
Hey, there.
Demu ukimwambia hivyo ulikuwa umeleta huyo mwingine ulikuwa umeleta hapa ni mgani?
May feel like it's just be intentional, manze.
Hivyo ndivyo wanafikirianga kwa akili. Wewe anafikirianga huwezi jileta hapa peke yako.
Ulikuja na nani?
Si unaona venye umenileta? Ni mtu mwingine ulileta ukikuja kuona.
Ulileta. Fuck. Sasa hiyo yake ni fucked up thinking. Maybe ako toxic or something.
Wasichana wote hufikiria hivyo.
So mimi no, unataka ku maintain your purity of love, do it for you.
Si wote.
Kama we huwezi jipenda, ujipeleke out kwanza, uexperience hiyo, usikie, "Wow, this is amazing. I love to bring someone here." Pia yeye I feel venye nimefeel. Unaona? Yani hata wewe una enjoy like nikikuleta this, I saw this.
Ukuwa peke yako una
Hey,
But
feel aje by the way?
there.
then cultures is right. If you want to love someone, love yourself first.
Thank you.
Before upeleke mtu sijui mkakule sijui nini, jipeleke kwanza.
Zi tuende
Thank you.
Hata kama utaenda na beshte yako jamaa.
pamoja.
By the bro, si tuende place fulani nilicheki nini.
Bas. Bas.
Hata kama mtacost share.
Kwanza si maboys tunaendanga, hata tunaendanga na yeye, tunaenda tuna explore mbaya sana.
Endeni, go and experience first. Lakini si ubebane tu na mtu ati mume na mpatane hapo
Yeah.
Zi si kwanza tulikuwa tunaenda every new place.
mafala wawili.
Hatukuwa tunajua ni wapi.
But wey.
Na tulikuwa tunaenda. Mi napenda iko ile feeling ya it's a new place. Na sitaki ukuwe umeenda pia wewe. Nataka tukue si kwetu sisi wawili.
Wote tumeenda.
Ehe, it's a new experience.
Mimi as for me, my man, baby, before unipeleke mahali, my love.
Enda uscout. Tafuta wa kuscout sasa. Tafuta wa kuscout before huyu
Kamera yako ni hii ya katikati.
Huyu, my love, before unipeleke mahali, make sure umeenda kwanza.
akupeleka. Sasa
Sitaki aibu.
Thank you.
ataenda kuscout na huyo mwingine. Alafu
Waenda tu,
Thank you.
sasa ndo akupeleke.
aende a scout na mwenye ata scout na yeye, I don't care.
Manze,
You don't care.
mi mtu simpendi na
You don't give a fuck.
As long as hiyo siku tumeenda mimi na yeye, hakuna mtu atakuja
yeye atajua simpendi.
Hakuna mtu
kusema ati yeye toka hapa sijui nini, hiyo ni yake. Aende ajue hiyo chakula inakuanga hivi. Na si of course anajua kenye mi ukula na kenye mi
Yeah.
Can you,
si.
Kwanza I'll actually recommend.
Aniambie by the way, samaki ya hapa ni tamu, hebu try.
Ati urecommend.
Nimwambie I tried this, manze, na ilikuanga hivi na hivi.
Ilikuwa hivi.
Yes, please, hebu try, najua utaipenda.
Mademu anajaribungu vitu
Bas.
Tumeenda sisi wote, umeitisha sahani yako ya food, mi nimeeka yangu.
different.
Hizo chakula zote zinaonja vibaya. Naonja yako ni mbaya, unaonja yangu ni mbaya.
Ni mbaya.
Ehe, mnakula juu mmelipa. Na lazima ukule.
Jimshout.
Nyinyi hapo mnakula juu lazima mlipe.
Lazima mukule juu mshalipa.
Nishaikuwa kwa crazy scene.
Usha reserve booking ya dinner ya Valentine, utakosa kukula?
Oh my.
Heri nikule na nibebe hata kama ni mbaya.
Na nikapee kuku.
Eri upe chiwawa.
Airi zikasaidike.
Exactly.
Ebu niulize, worst hotel experience yenye ushaikuwa nayo ni gani?
He, akisidhan.
Hiyo sasa. Aha, hiyo.
Wa, mwenye ataona hii video, I'm sorry.
We are sorry.
Hapa ndipo tutakat.
So now wa kuna huyu mtu, kuna huyu dem hushinda na yeye sana. Sana. Anaitwa Mora. Unajua mimi ni, unajua, okay, si unajua saizi wa Nigeria wameingia Kenya sana.
Aha.
Na kuna venye wanasifu hizi chakula zao sana.
Jollof.
Ukiona, imepikwa msee.
Usikii baby, hata mimi nataka kujaribu by the way, jollof rice.
Manze, wacha, wacha, wacha ndugu yangu.
Oh, ni ya?
So, nikamwambia by the way, muone hizi advert za hizi food zao wasee sana.
Yeah.
Na kuna place Nairobi niliacha inapikwa hii chakula.
Si tukajaribu.
How about tuende dinner? Na ilikuwa aka ka period ka birthday yake ka December. Mwenye wenye walituona hiyo time wanaweza understand. Si tukatoka hapa tukaenda Nairobi Kitchenette.
Imagine hata distance mi inaweza niuma aje, tukatoka hapa tukakuja na
Hiyo distance tu yenyewe pekee ishaniuma.
Shida hata si distance.
Yenyewe ishaniuma kama disappointment.
Si nilikuwa nataka kwenda.
Kama disappointment iko.
Of course siku regret kuenda cause at least nilifika, yeah?
Adventure stuff.
Aya, nimeona place yenyewe venye iko mahali iko hivyo. Wacha sasa kuoda chakula sasa. Enye sasa si nilize vitu famous zenye unatakanga kukula.
It's now time to try.
Tukaoda suya, tukaitisha kitchen head, head ya ng'ombe. Hata nimesahau kajina kenyewe ka
Ah.
Kinzi.
Nigeria. Tukaitisha jollof rice, vitu tu several at least tuonje onje.
Foreign.
My brother, let me tell you.
These things are Naija. You don't eat oh. What?
I'm telling you, Oga.
Hata sielewi hawa wasee kule hiyo food aje.
Ah, it's bad.
In Kenya, we don't need ovo. We don't eat this oh.
Sijui kwanza hiyo rice, kwanza kitu ilinibona hiyo jollof sijui ni nini.
Eh? Jollof rice.
Kitu sasa hiyo jollof shida sasa makosa hiyo jollof, hiyo mchele ilikuwa inaonja moshi.
That's why it's called jollof.
We jollof ni nini? Juu unasema that's why it's called jollof.
Jollof rice.
Ati ilikuwa inaonja moshi.
Hata mzee.
Hiyo mchele literally ni moshi. Sasa nikaita waiter. Sasa mbona hiyo mchele inaonja kama moshi? Ati utamu yake ni hiyo harufu ya moshi. What do you mean?
What the fuck?
Enyewe waiter alikuwa mjanja.
No, na ukiuliza unaambiwa utamu ya hiyo mchele ni hiyo
Utamu wake niyo
That's the secret.
moshi.
moshi.
That's the secret.
That's broken.
Okay, nikasema sawa, labda hiyo iko sawa. Naona kwa hii kichwa ya ng'ombe sasa. Guy. Sijui hiyo chakula ilikuwa inaonja aje by the way.
Cowhead.
Na ni expensive.
Eh, now lazima ikuwe it's expensive.
It's expensive. But that is the worst experience I've ever had kwa restaurant na
Wow.
Na the nini, na the cowhead, how was it?
food. It was bad. Yani si bad.
Pathetic.
Sijui hata niseme nini. Inaonja sijui ni kama imekuwa sijui mbuta.
Mbuta.
Inaonja yani iko tu na taste.
Bana, wasimix mbuta.
Ah, unashindwa kwani walichukua mafuta ya mbuta wakapika nayo hii nyama ama ni nini mbaya?
Na ingi.
Na venye wanasifu. Wanasema sijui kwanza hiyo suya. Sasa suya ni choma fulani. Sijui niziite choma ama niziite mishkaki.
Hiyo design.
Hiyo design ya mshkaki hivi. So ukisikia, unaona sikia hiyo name suya. Ina sound Kiitaliano hivi.
So
Kakitu katamu.
Bas.
hata you need to be ready
Tukatamu nini nini.
Wacha nikuambie.
for this.
Yani mi sijui wanapika na mawe, yani sielewi. Sijui hiyo ni harufu ya kuni ya, si kuni.
Oh, by the way, ile ya kupika na kuni.
Hata iko tu na taste fulani mbaya.
Harufu ya kuni.
Ni kama imekelewa, unaona smoke ya mawe, venye unaweza sijui kama mawe uchomeka, lakini na imagine tu.
Eh, by the way, uchomeka unazitumia kupika ikihit.
Hiyo uchomeka, walai. Basi ni hiyo.
Unapikia juu ya mawe.
Basi ni hiyo.
Juu ilikuwa inaonja hiyo design.
I felt so bad. I didn't like the experience.
Very bad.
That's so bad.
0 out of 10. Na venye nasema ati nitajaribu jollof rice.
Na ufala ni venye nimemention hiyo place.
Jollof. Ah.
But to be honest, no, to be honest, me, I'm not against their culture because hiyo place hujawa
Tutati.
Oh, wako.
wayo from that country and they love their food.
Culture. Yep.
Minenje boys.
Yeah? Ni venye sasa mi niende nipikie mtu nitango aje muthokoi na ni
Yahoo boys. Mudhokoi.
Asikie.
asikie imembo.
Eh.
Venye si tunaipenda.
Personally, yeah, personally I didn't like it.
Personally hata mi sipendi omena.
But wasee niliona wanazienjoy. That is their meal, they love it.
Wow. PV yako ilikuwa gani?
Nini hiyo? Omena.
Worst hotel experience.
Omena.
Uliendaga kutry omena?
Ulipikiwa na Mkamba hiyo omena?
Ah, zi mi sipendi omena, hata siwezi jaribu kukula omena.
I'm actually wondering because PV akulangi white meat. I mean akulangi nini red
Oh, ukulangi white.
Red meat.
meat.
Na kwani omena ni red meat?
Ni white.
Na sasa story ya white meat na omena zinaingililia wapi hapa?
White meat. Ah, zi omena ni mature, haikuangi hata white meat, haijafika kukua white meat bado, ni
Ni
Omena ni premature.
kadogo. Eh, premature. Eh, ni kadogo hata hakafiki.
unakulanga omena, Mama Love?
Hey.
Damn.
Acha.
Na zinakuanga tamu.
That thing. Aha, no, don't mention. Hizo tu vitu tunakuangalia.
But then I'll prepare.
Lakini wasichana na Waluya wako pamoja. Wasichana na Waluya unajua wanapenda hii mambo yao.
Sijui mbona mnapenda omena for real.
But then nita prepare hizo omena niwapatie.
Omena si tamu.
Ni tamu.
Sijaisikia hiyo chakula ikiwa tamu.
Tena mi nilipikiangwa Kisumu.
Sasa hapa tunaelewana when I say they said the sweetness in that rice is the fact that iko na hiyo smoke.
Oh yeah.
Smoke.
So utamu ya omena ni yako kaukali.
I feel like sasa nimeelewa.
Kaukali kambali, unaelewa? Venye sasa Mjaluo utamwambia by the way.
Nimeelewa. Venye mi siwezi kula omena, venye saa we uliona hiyo shit haiwezi pia.
Sasa exactly. So pia Mjaluo ama Mluya kuna ile utamu anasikia ya omena yenye huwezi feel.
Ukimwambia
Utasikia ikiwa kali but ni hiyo utamu ndio ukali yake sasa.
Hiyo ndo utamu yake.
Hiyo ndio utamu.
Lakini kwa samaki tuko pamoja.
Damn.
Samaki walijaribu. Omena ndo hawakufanya nini, hawakuwa on point. Mi nishaienda hoteli Kavemboni. Unajua hiyo time nilikuwa nakula. Hiyo ndio ile time nilikuwa nakula kibanda.
Then venye unaekangio chakula kwa sahani, then sahani ilikuwa inaonja, unaona venye unaweza osha stuff na maji ya sabuni, lakini saa nikaa hakuwa ameirinse vizuri. So kwa maharagwe kulikuwa kunaonja hiyo sabuni sabuni. It was bad for me.
Sabuni.
Yeah. Ushaekewa supu ukasikia inaonja sabuni.
Shit.
Ilikuwa mbaya.
Ulilipa?
Hmm?
Ulilipa hiyo food?
Kwani ilikuwa na otherwise? Usikia kukua story sikuwa na otherwise, ilibidi tu nilipe.
Fiti bro.
We
Uletewe chakula kwa meza, ni kwa hoteli, ionje sabuni na bado ulipie.
usikie nilipa.
Imagine.
Fiti.
Na hata nilionja kijiko ya kwanza.
Personally, I wouldn't pay.
Hawezi, utawapiga.
Zi hata no, sitawapiga, but hiyo ni disrespect.
Sinanga hiyo, unajua saa huwezi. Uko na defensive action.
You are not being careful.
Mi bado I'm still young.
Kwa sababu umeniletea, nimeonja, nimesikia sabuni.
Oh.
Imagine tutaikula mimi na wewe.
Hebu by the way pia wewe onja usikie venye inaonja. Uone si mi niko wazimu.
Nitakuita, sasa, ebu onja.
Hebu kuja.
Akishaonja muulize, umesikia aje?
Mi nasikia iko sawa.
Akijifanya uite next person. Tebu customer, ebu onja hii. Mimi siwezi kulipa. This is my money. There's value for money.
Kwani sasa naona hata mi sikuwa nafaa kulipa.
Ungelipa?
Unajua sisi kama
Lakini sasa
Because hiyo ni mistake yao.
gentleman, like hata mi kama mimi mwanaume.
By the way, naonanga kabla tushinde tumevurutana hivi yote, si ni like 50 bob
Imagine acha
Hata natakanga tu hiyo restaurant tunaenda.
ama 60 bob. Si ni 60 bob nalipa tu na naenda.
And do you know the reason why they say a man needs a woman by his side? Unajua ungekuwa na dema ungelipa hiyo food.
By the
Aungeilipa?
huwezi.
Aungeilipa?
Nishaienda na mwingine alitoanishanga waiter ni aje.
Unajua kuna kutoanisha waiter na kuna ile kuambia makosa.
Like ilikuwa makosa akamtoanisha.
Kuna madharau, kuna madharau na kuna ile kuambia mtu ukweli in a good way. Your food is not nice.
It's not nice.
And actually, to be honest, I won't pay for it. I really want to eat na sitoki hapa. So give me better food. It is that simple. Juu mistake ni ya either mwenye amepika ama mwenye amekuserve
Ama mwenye
Ameosha someone
ajarinse vizuri hizo masahani.
kuna kitu
somewhere.
So that is not my problem.
hajafanya fiti.
I just need clean and good food. And I'm sorry, na siendi.
I think mademu huko na hiyo confidence.
Siendi exactly.
Mi siwezi.
That's why you need a woman.
Tushaenda na manzi ya Pita, si unajua manzi ya Pita?
Yeah, namjua.
So tumekula Vision, then yeye alileta chakula sijui ilikuwa na nini ndani, I think ni mdudu ndani. Usikie alitoa vurugu kwa hiyo hoteli mbaya. Alafu sisi na boyfriend yake hapa tunajaribu kumwambia keti tutalipa, haina shida, hata ili uitishe ingine. Si unajua hataki hiyo commotion yote.
Mbona ulipe?
Si imagine,
Unajua, in as much as udem anakuserve ako job, you've also worked for your money.
lakini si tulipe tu tuache hii commotion yote.
Na lazima ujue value.
Juu saa lazima kutoke nini hapo.
Hiyo pesa yako iko na value. Haujaokota?
Hapo nao sijaokota.
Si ndio? So kama yeye anataka kulipwa, pia umetafuta hii do.
Anipe good services.
Tuheshimiane.
Ndo hata mi nimpe.
Just give me good service.
Heshima.
Ni the same way nikikuja kwa workplace yangu, I'll serve you well. So I expect you, if nikikuja kwa hoteli yako, just serve me as it should be. Tusisumbuane.
Wow.
Kila mtu ako na ofisi yake. Huyu
Ako na ofisi.
Rahisi.
anauza pombe, umeniletea pombe, umeniletea serviette. Hii glass yako ni safi, imepasuka, niletee glass ingine.
Nisa.
I'm at your office. Give me the best service you can ever give me.
Service you can ever.
Mi naonanga hiyo story ikiwa na vurugu mingi. Kwanza tumefanya nini hivyo unaita tena kunu.
Zi, unajua inakuanga na vurugu kwa nini ukiongelesha waiter vibaya?
Mi sipendi hizo story.
Hata mi sipendi
Usimuongeleshe tu
Leave it when you continue.
hivyo.
vibaya, muapproach tu, muite tu vizuri.
Yeah.
Sasa madam, ebu onja, ama kama kunywangi pombe fanya hivi, niitie mtu anaweza onja, ama unuse glass yako, ama cheki glass imevunjika, si unifanyie kweli.
Usikie hata imevunjika.
Simple, eh? Just be communicating.
Haizi kujibu vibaya. Just and be polite.
Communicate.
In as much as you're using your money, be polite.
The art of communication. I feel like we ume master the art of communication itself.
Yeah. And being polite. You know I'm using that word polite. Don't shout and yell at anyone. Na usionyeshe kila mtu attitude. Watu wako na mambo mingi kwa akili huku nje.
Hii ndio
I'm
hii ndio
Niko job.
wondering venye uko that much aware, self-aware.
come.
Uliandaa bado kupigana kwa club mara
Lakini acha
Alikuwa
kadhaa?
niwashow.
shamfika hapa.
Na by the way, acheni niwaambie,
Ndio nataka kujua
Mi kuna
kuna watu kuprovoke.
uko that very much understanding hadi unaelewa tuko walevi by the way.
Tulia.
Let's first talk.
Na by the way, before nifike point yenye nitakurushia mkono, bro manze ume cross the line.
Ushanifika hapa. I'm just to puke you out.
Juu unajua kuna mtu sawa umelewa, lakini nimekuambia mara ya kwanza, ebu tulia.
Fanya hivi, kuwa sensible.
Mara ya pili, ebu tulia. Mara ya tatu wewe unakuja juu. Unataka kurusha, unarushia nani mkono?
Actions now.
Hata wewe unamuonesha naweza rusha, unamvaa kwanza.
Kuna tu watu wanasumbua.
Unarusha na dodge alafu narusha yangu sasa.
By the way, kuna watu wanasumbuanga.
Man.
By the way.
Na This is what I can say. Kama unajua wewe pombe yako ukulemea, wachana na bar.
Direct, this is to the Kisii boys.
Achana nayo.
Wachana na bar. Wakisi.
Mi siogopangi
Na some
Ulifanyiwa
wanajua hata mi
fucking
nini wewe?
nawaambianga.
Wakisi walikufanyia?
Hawezi kunywa pombe afu atulie.
wakisina wanakuanga wameudhi PV.
Every time tumeenda na Wakisii, tukienda itakuwa vita tu all the time.
Wa, lakini yenyewe by the way Wakisi nimekumbuka. Yenyewe hapo kwa Wakisi na waget, na waelewa.
Every time.
Wanakuanga wameudhi PV ka nonsense.
Mi kwanza sipendi hizo story.
Ah.
Nawaelewa sana. Lakini by the way, kama unajua wewe ukikunywa pombe yako you can't control yourself, kunywa tu kwako, pigana na vikombe zako, pigana na masufuria.
Kabisa.
Ukisikia unasikia kuchapa mtu, chukua shurak, inua juu, zungusha kama nini, yani undertaker, tupo huko nje.
Conjestina.
Wow.
But don't come to disturb people. Kuna watu wanakujanga kwa club ku akili zitulie, wametoka job, wanataka wewe unakuja kwa club unaanza vurugu, mbona usipigwe?
Kutulia. Tunataka itulie, Tunataka tu relax, tunataka tutoe stress.
Hata wewe unaonesha unapelekwa pali yako.
We beat you up.
By the way, in as much as, by the way, usirudi kuniita Conjestina tena.
Koje.
Mi ni mtu napendana.
Madondi za konje.
Niko na unajua kuna mtu ako mahali akiniambia kaa chini na kaa.
Ai, Mama Love unajua bado siwezi amini wallahi.
Inakaa nakwambia kaa chini
Ai, kuna kamtu,
Believe it or not.
anampiga gombe.
yani kuna mwanaume fulani tu anaweza kucontrol.
Kuna jamaa ako fulani akiniambia msee we, nafunga mdomo na nakaa chini.
Eish.
Unakaa kaka chiwa, okay boss.
Nakaa hivi, namwambia sawa baby.
Nimesikia.
Kuna mtu ako hivyo. Na do you know, funny thing ni hata yeye ashazoea kuambiwa nakuanga Conjestina.
Mkisi.
So yeye ushindwa hiyo Conjestina unakuanga saa ngapi?
Oh.
Aje wapi?
Aje.
Anakuanga ndovu huko nje, akirudi kwangu ni sungura.
Ni sungura.
Unakuwa ni kuku imenyeshewa, unakaa
Kanakuja
Au
hivi.
kanaingianga hapa hivi kwa kifua kanatoshea vizuri.
So mkisema oh Conjestina Mama Love, Mama Love, by then nitaacha mimi nitaacha. Kama wewe ni beshte yangu na unakuja karibu na mimi nikukunywa na uko na vurugu, nitaacha.
oh. Zi tunasikianga very
Wewe na kulenga stori
Sasa
protective.
zako na cards.
na kukata. Juu sasa pia msee nataka rorasho msee.
Peg you.
Kabisa.
Hata wewe unataka kuolewa.
Si ati nimeolewa, ni rorasho tu imebaki.
Oh, rasio.
Hello.
Nataka tu at least mtaki nikiproposiwa mchukue video.
Hebu proposiwa tutokee, tokee mbaya sana.
Kwanza usikii tutakuja tutokee kwanza. Hiyo nayo lazima tutokee.
Wow. Baadhi hata hakuna tumeinvitiwa. Sasa tuko na miaka
Hello, ai.
Proposiwe at least, eh?
kadhaa. We need to be invited somewhere.
So msifanye mtu aogope. Mtu anaweza dhania akinibaga niweke kwa nyumba anioe ndamtandika nimuue.
Utamkosa.
Akivuka mipaka atawekwa kwake.
Anashindwa huyu.
Ando unaingianga unapata.
Anashindwa huyu mwenye watu wanasema anapigananga hii anangoja nimuoe anipige.
Ando unasikia mnakunywa na wasee kwa klabu, alafu unasikia mzae anakataa kitu juu ataenda kuulizwa na mama.
Ati ya kudiscipline wapi?
Siwezi fanya hivyo juu nikirudi nyumbani, ni mbaya.
Ni mbaya. Ni mbaya.
So tukae proper.
Guy, kuna watu wanaishingi hivyo.
Ni kama vile hello
Imagine mimi daddy wa kwangu siwezi muuliza.
We kuna hata yeye anajua kuna pale najua akina wrong side kidogo hivi unaweza mvaa mavideo.
Kuna vitu za ku let me be honest. Do you know the only thing that can make me question my man after ametoka out?
behavior.
Hata si behavior.
Haisimami.
Hata si behavior. Hata si haisimami. Wacha nikusurprise PV. Kitu tafanya tu ni mquestion. Okay, you went out, but why did you use more than expected?
Oh.
Oh. Oh, nitani kina utause ile tulikuwa tumepanga.
Mi sitakwambia hata nimespend ngapi.
If I'm using 5K, it's 5K.
Mi sitakwambia hata
I'm not
Don't
nimespend
asking you to limit
overspend.
ngapi.
yourself, but kuna ile kuoverspend.
Na ile kujijua, you need to know yourself. Nafaa nifikishe hapa.
Yeah, you need to know yourself. You need to know you have this, your family is this big. Yeah? And you need to know kama mlikuwa na plans.
Yep.
Okay, again tena ukitoka, let hiyo kutoka yako not affect what we had planned for the next few days.
Yeah.
Yeah? Ukuwe na plan, nimetoka nda spend hii, kesho nilikuwa niende mahali mimi mwenyewe, or rather nilikuwa nipeleke mama ama watoi place fulani.
Isi affect anything.
Let that not change or be affected with the fact that you went out last night.
Yep.
You going out, that is your own
Emergencies.
Agenda.
Business.
business. It doesn't concern me and the kids. So if you go out, if you go out, make sure you know hii yenye unaenda kuspend ni extra or iko aside what you planned to
Hiyo ni mambo yetu yako.
Kuliko ile ingine.
use the next day with the kids or in future. Tulikuwa tumepanga kununua ploti, ukuje uniambie jana ulinunua Martell na hii
Usikuwa unakunywa na ulete kitu.
5.
ploti imebaki thao 8 to buy ploti, utakuwa unaniambia?
Bana, nimekunywa matele 3.
Nilikuwa nataka kwanza
Exactly.
Nishamaliza 100.
ni tuwe stress. Hiyo shamba imenikula akili sana.
Kama we ni mse umezoea kwenda kukaa chini ukunywe KC, take KC, period.
Usi overdo juu umeona madem.
Jume,
Actually, I would not question my guy juu ya madem. Shida yangu kwa hapa kwa hii do.
Hey, wasichana wanakuanga influence. Unajua msichana ikaa kwa table lazima saa muendelee
Shida inakuanga kwa hii pesa.
Unajua
Zi.
kuleta kuleta.
kuna siku
Shida ni hapa kwa hii do. Hii do, babe, hii do. Umetumia dem do akule pizza, why?
Juu alikuwa njaa.
Juu alikuwa njaa, juu au hakuna githeri ama mbona mi nimekula mchele na nyama?
Sasa kai ulikuwa unataka nipee githeri?
Mbona angekula zi, mbona angekula food mi nimekula?
huu ni nani kwanza?
Tukule VSOP hapa.
Hata shida sitaki kujua yeye ni nani.
Tukunywe VSOP hapo mnunulie githeri.
Juu mbona una overspend?
Sinipatane na mwenye aniulizi huyu ni nani, ataniuliza tu.
Hiyo wewe yeye ni nani, hiyo ni yenu.
Lakini by the way, hiyo ni self aware.
Mi sikukuwa na sitaki kuingilia nonsense zenu.
Au kuwa hiyo ni mambo yetu.
Bora tu haiaffect hii Kenya ina
Wow. Wewe uko focused na maisha yetu.
I affect our social life, our family life.
ati oh, ati sijui Kwanza our financial status, that is what matters the most.
Damn. Damn.
Usiende huko nje ukunywe rent yote na tunaitishwa rent kesho.
You have a very different perspective from the most girls we have hosted here.
My financial status with my man should be hey, inaitwa exquisite ama ni exclusive hivi. Iko hivi kwa bracket, usiitoe.
Exclusive.
Haifai kuguzwa.
So kama uko na bidii ya kutafuta ingine ya kando ya kufanya hizi takataka unataka kufanya, we do.
Takataka it.
Do it.
Lakini usiguze hii hapa.
Have fun. Lakini hii yetu, hii ni pesa yetu.
Hii ni K. This constant.
Hata kama ni yako ni yetu. Very important. Yako ni yetu, ni family money.
Nilikuwa nadhani ni mali tuko na kanini ka joint account, kumbe ati ni yangu.
Wapi?
Hapana, pesa ni yetu.
Si ni kwa hiyo salary ya, ni kwa hiyo salary yako.
Bro, remember ni mimi naamka, mimi ndo nakufulia hizo manguo, ni mimi naamka asubuhi na kuprepare na make sure umedishi.
Ngori. Pesa yangu.
Utakuja jioni ka ufeel fiti, kama umechoka uko na fatigue ni kumassage.
Unatengeneza chakula.
You get what I'm trying to say?
Shika shika hivyo, round moja.
Mimi nauza shower gel. Baby, ni kuoshe na shower gel yangu yenye nauza, utoke huko nje kama umeng'ara.
Sindano.
So mimi nakusaidia in, hey, amwezi jua the role of a woman in this society.
But if they were doing all that,
Lakini unaona mi akinifanya hivyo, mi akinifanya hizo zote, mi am good.
thank you. Thank you very much,
Wacha
Mi hata sina shida.
important.
nikwambie, we,
Our girls wa saizi hawataki kufanya hivyo.
I'll provide like shit.
by the time you get home, food is ready.
Mi kwanza ukitaka kunimotivate hebu nifanyie.
You eat your food. You eat food, you go and shower, niku massage, and then hizo zingine zingine tutafanya.
You come to have a food.
Si ndio?
You see, good.
So ni nini uko na reason gani ya kuniambia ati oh, nilikunywa, nilinunua pizza?
Nilikunywa pesa yote.
Ah, hata utaniambia ulinunua pizza, of course.
Hiyo utaona, ehe.
Utaniambia nilikuwa na maboys jana na tukatumia 10,000.
Na nikatumia more than
For what?
Shit and stuff.
For what?
Fueling cars, we went
emergency
For what?
for a road trip.
alcohol
Tulikuwa leo tuliamua tulewe.
Mkashikwa na alcoblow.
tukashikwa naye.
Mi usiwezi danganywa na hizo vitu.
Kwanza tulishikwa tukichoma.
Alafu tukaitishwa 10K.
Wakaniitisha
Ningedu ulikuwa unataka nikae NSL.
Basi nyi udate watoi. Mtoi tu ndo ataelewa vitu kaa hizo. Mtu kama mimi huwezi niambia ulishikwa.
Me the confidence I'll be having when lying. You even question yourself.
Haya, have you met people who know how to lie the same way you know how to lie? Or even better than
Bas.
We know how to read the
you?
Kwanza better.
lies.
So I can tell when you're lying.
Lakini mtu akila better than me na smilingi, hata I won't question you.
Eh?
I'm like, damn.
Yeah, yani
Zi, mimi
That one is good.
umenidanganya hivyo.
Yani imeingia.
Na mimi na
nitakuuliza, sita play along. Mimi nitakuuliza, na by the way, ati jana ulishikwa? Wa? Alafu nani alikuja kukutoa? Wa, alafu babe.
Si unaona ile 10K tulikuwa tulipe rent ndo nilitumia.
Na ulilipa cash?
Kwanza hapo ndo unabambwa.
Hapo.
Auku umepiga hesabu hadi hapo.
So nilimwambia tuende kwa ile club tulikuwa nitume huko ama nikamtumia kwa tili ya Pizza Inn.
Ulikuwa umepiga Utu. Yenyewe una datingi mafala.
Wenyewe ni mafala hata ni
Hao ni maduanzi.
Hapo kwa kutuma
mang'ombe.
Hao ni mabladi.
umemshika.
Hapo
Hapo kwa kutuma.
Calculated moves. Ulishikwa alafu nipe story yote. Niambie after umeshikwa kulienda aje, ehe.
ishe yote hapo.
Mlilipa aje, ni cash ama? Alafu kuna mabeshte wako walikuja kukurescue. Na unajua before nikuulize story ya mabeshte wako niliwacall jana.
So unajua the information.
Najua kitu unaniambia, unanidanganya.
So unajua info yote.
So najua.
Shit.
Huwezi nidanganya.
God damn. Na tunaanza kusomeshwa tactics mapema mapema.
Ukidanganya kuwa na strategy.
Unajua
Uko na
Mi upanga
how old
unajua from the beginning to the end tulishikwa, nikapigia fulani fulani.
strategy.
No before, wacha nisiongee.
Sasa shida inakuanga ukuwa mlevi, then uplan hiyo stuff yote, usikii upigangi zote, unapiganga zenye unafikiria ni main kwako.
hizo mahesabu upigangi.
Ukienda kwake ako na main zake sasa, na main zake huko umefikiria.
We wanawake ni werevu wewe.
By the way, watu hawajui, hawa watu tribe mates wenye wanakujua kama host, hawakuwa wanakujua kama business girl in it.
Jack of all trades. Business you
Wacha nikwambie. Unless mtu ni mgeni macha, I have always been into business.
Damn.
I have tried so many businesses. So I invest.
Business. Kwani wewe ni Mkikuyu? Ama iko kwa damu?
Mi si Mkikuyu, but mi ni firstborn. That's what I can tell you.
Oh, by the first born najua mambo za ma first born najua naelewa.
Yeah. Na mi sijazaliwa kwa familia ya kibombe.
Tunafanana.
So na I do everything I can to ensure my family is okay.
Feelings moto. To set and to set a good example kwa wale wako nyuma.
Na kuwa kama si mentor, but they look at me.
They look at
Yeah.
Yep, we're looking up to you.
In as much as looking at me being like kama mentor wao or something, they look up to me. I've been the breadwinner at home.
Oh, home.
So mi ni ule dem sijui kukaa, like sijui kukaa kama sifanyi job. I started working at 18 years.
Need to be busy.
Immediately after high school. Literally nilimaliza high school hivi November, nikaenda home, na Januari nilikuwa wera.
Janta.
I swear. Before
Damn.
Sinaona kama boys cannot understand this.
hata ID yangu itokee,
Hivi sasa ndo ninakuanga kwetu.
Huu ni Kamba
mi
As a man kwetu.
girls.
nilikuwa job. And I thank God because every place I've ever stepped into, sijawahi pata mtu ana look down upon me. At 18, I was someone's secretary without any experience
Hey.
Ama papers.
Ulikuwa ushakuwa secretary.
or papers. Huyu msee aliniangalia tu hivi akaniambia, venye unaongea hivi, you are a very good receptionist.
Atiti.
I can train you. He didn't even train me. Hiyo tu kuchekesha, hey, sasa karibu, hey, tunafanyanga hivi na hivi na hivi na hivi.
Hapo huko visa visa, ikakuingia.
And my first job, I started selling chicken. It was a
Hey.
Damn.
poultry company.
Poultry company.
Yeah.
Goko.
So nikakaa hapo kwa reception kidogo, huyu msee akaona anaweza nituma field. So akaanza kunibeba tukienda, akienda workshop.
Field akienda kidogo.
No, yeye akienda workshop because he's a consultant, akienda workshop ananibeba kwa hizo workshop zake. So unajua hapo nasoma at the same time.
Uende upate exposure.
Yeah, so unaenda kwa workshop, watu wanasomeshwa hivi na hivi, na ni watu wako na do, na niko 18 years. Nimekaa in the midst of people who have money and very big companies.
Millionaires.
Wana trainiwa about this and this, about so many things, yeah. So that is how I learned how to be courageous and stand in front of people and tell them no. And this is how it's supposed to be done. So nikakuja, nikatoka kutoka kwa secretary, akafungua so many branches and he made me the general manager at 19, of which nilikuwa nishapata ball, but yeah, my first born baby.
At 19.
So alikuwa yani nilikuwa nishajua vitu mob.
Wow.
Naweza enda workshop na nimrepresent as a company.
As a company.
Anitume presentation yake, ananitumia kwa laptop na study, naenda na present mbele ya wase wako na do na ana sign contract za pesa mingi sana.
Yako na confidence. Unajua ni mtu anakupatia chenye angefanya ukafanye,
Niende
Ni mtu
ni mtu
nikamfanyie,
anakuaminia zaidi.
anakuamini.
alafu hata ako tu, amini utakuja na deals.
Na ashaona
I come with so many signed contracts. And he would travel all over the world.
Wow.
Si amepewa contract maybe ya tuseme to South Africa, Rwanda.
Ya kupeleka.
Anaenda na ananiambia, uliseal contract, but now they have called me for a workshop to work for them, or rather for a train, for something niende niwatrainie farmers.
Unaingia. For Train, Farmer. Oh, how to portray.
And he would go out there and do it. So in as much as me naturally najua tu kuongea na watu and I can convince people.
Unajua kuongea na watu.
Literally.
That is how I started my hosting job. And I think mwenye alifanya nikaanza hiyo job, hata si I think, mnajua Frasha?
Lasha.
Frasha.
Yeah.
Yeah.
Frasha.
Frasha.
Frasha called me from nowhere. Niaje? Poa. Mi nimepewa namba yako na msee na sitakwambia ni nani, but nimeambiwa you have a crowd.
Have a
Nashindwa crowd ni ya.
Ni ya nini? Ni ya kudu?
Akaniambia mi nataka hivi, uniletee watu place inaitwa 016. Uniletee tu watu, mi ndakupea 5,000.
So ulianza nini 016?
Frasha is the one who gave me my first hosting job, and I think I was the first host in Machakos town.
Damn.
Juu if ni back time ya 016 hakukuwa na hizo stuff.
Na nitakupa na mi nitakupea. Alikuwa ametoka hapa, alikuwa ametoka La Prince.
Man. So, ukwanzia La Prince.
Nilikuwa naenda La Prince sana. Alafu mi ni mtu wa watu.
Ulikuwa unaenda na Mbogi.
By the way, mi ni msee wa watu.
True.
Saizi hata saizi ukaniambia ebu Mama Love tuitie watu kama 7, people will come.
Kuna watu watakam tu. Yep.
So So sikuanza na hela Prince. So I think someone told him, unajua hosting ni about crowd and expenditure, venye watu wana spend.
Yeah.
Mana spend.
So akaniambia, "I believe in you, and whoever gave me your number told me you are the best person I could work with for a start." So akaniambia, mi ndakupea 5,000. Alafu hiyo time nilikuwa nimequit job yangu. I was working as an admin kwa kampuni fulani hapo ya driving inaitwa Petans.
Oh.
Petans is a big company.
PDL, Petans Daily.
Yeah. So nilikuwa nafanya job kama admin wa Tala branch. But then it was crazy because I had a newborn, my daughter, second born.
Oh.
But sasa nilikuwa na feel ni struggle kutoka Tala daily kukamacha hivo, na sitaki pia kuacha mtoi niende kuishi Tala for a week.
Kutoka Tala, By then ni mbali. Kuishi,
Alafu pia kulikuwa na hizo meetings za weekly, za every Saturday.
Urudi weekend. Every Saturday.
Sometimes unatoka Tala Tuesdays 4, lazima uende kuripot Kiambu town,
Kuripa.
Hey.
mpeleke director vitu tu fulani alikuwa anadai. Unaona, actually working towards the target used to, ilikuwa inanibamba.
Drain you.
Inaku,
Ilikuwa inanibamba.
Hello.
Like nikipewa target, niambiwe weekly nataka so 2, ilikuwa inanibamba sana.
Ilikuwa ina,
But kitu ilikuwa inanichokesha ni the fact that mi naishi Macha. Sometimes natoka Tala naenda Kiambu kupeleka report, nirudi Macha, niamke asubuhi niende job Tala.
Kiambu, oh my.
Una get?
Hiyo ni Tala, Kiambu, Machakos, Tala tena.
Na lazima unatoka Macha asubuhi, by 7 uko Tala, 7:30 latest niko Tala town.
By 7, 7:30.
Aya, utoke 7:30, utoke jioni 4 uende Kiambu, ufike 6 7, mwingie meeting, utoke meeting 10, utoke 10 uende kupanda gari za Macha, ufike Macha 1 ama 12, ulale how many hours, urudi tena Tala morning.
Na venye Tala ni Up to 12, 11,
Zi haikuwa ina ai,
Asubuhi wa
It makes sense.
nilichoka, nilifeel inani drain.
Ni draining.
inakudrain a lot.
Very much draining.
So hiyo minute tu nimeacha job hivi, niliquit, nikaacha tu job hivi kidogo, Frasha ndo huyo. I believe in you and I really want to work with you, so mi ndakupea
Bao
Tano.
5,000.
5.
We niletee tu, hata sitaki sales, niletee tu watu.
Wakam.
Leta watu.
Hata siku struggle na hata mi unajua by this sijaipiga picha hivi ati nimeenda nimepose kwa studio, sijui wameedit, sijui nimeweka.
Tumewekwa kwa kifua hapa.
Ulimtumia zako tu.
Nilimtumia selfie nilikuwa nayo, akaweka kwa poster.
Weka hiyo.
Mi hata sikuwa na need hiyo poster, niliambia tu mbogi, sasa ni aje, nimeanza kuhost, niko mali fulani fulani,
DM, DM tu.
Fulani fulani.
hebu kujeni. And people came.
Ukupata tokea.
Na hivyo sasa ndo nilianza kuhost kidogo
Nice.
Ukaona saa uko na potential.
kidogo, nikaanza kuwork na Sheki. And let me tell you something, if there's something I thank God that ilifanya hosting yangu ikakuwa smooth, ni the fact that I worked with DJ Sheki.
All Star DJ.
Wacha hata hiyo All Star DJ. DJ Sheki ni mtu anajua kustudy crowd yake. Huu ni msee hata ukitoa msee Uganda ama majuu, uko tu sure akienda mahali kuna Sheki hata boeka, hata eka afrobeat throughout, sijui ni okay, sikatai hizo ndo zinabamba sahii, but atajua venye ata balance.
Sheki atabambika. Lazima atambama. Ndo zina,
So I used to be very comfortable nikibeba crowd yangu place kuna Sheki, and they enjoyed his music
Atamweka ina, Kuna Sheki. We also enjoy Sheki's music.
and I loved the, yani Sheki alikuwa anafanya job yangu inakuwa so easy.
It's also one of the best.
Nikaanza hapo 016 nini nini, tukaongeza the rest, Vanessa, sijui nani, I don't know, mahost walianza kukua wengi wengi.
Wakansa,
So 016 ikafungwa. Now there was a manager alikuwa anaitwa Rajoro at 016. Rajoro went to Kentwood, Kiambu Road, kwa kina Gabu.
Wow, Kentwood. Kentwood, wow.
Kentwood kwa sasa mali Sheki anashindanga huko sasa.
Sheki ucheza.
Sasa akaenda Kentwood kwa Gabu, huko kwa kina Gabu and sijui who, Sami K and the rest.
Some,
So nani akaniambia, Rajoro akaniambia, juu nimekuwa nikiwork na wewe mdem na naona uko na potential, now that tumefunga 016, why don't you bring this same energy to Kentwood?
Lakini huko ni mbali sasa unaona.
Bro, let me tell you, nilikuwa nabeba watu from Machakos to Kiambu Road.
Wow.
You don't even wanna know. Tulikuwa tunabeba wase, alafu unajua, of course huwezi kuona mabeshte Nairobi, si ndio?
Uko na mabesti mbaya sana. Na ile ni mtaa.
Na kama ni mabeshte wa true, they will come through for you.
Will come through. Nana.
And then unajua uzuri ya kuhost, mnapewa mzinga, napewa mzinga, sawa?
So
Compliment.
So kama niko na mabeshte wa true, tutapiga shots na hiyo mzinga yangu.
unawaanzishia.
Hata kama mtachanga, nyi changeni mbuy tu boti ingine. Unajua nalipwa juu ya hiyo kitu.
Juu hatuwezi kaa na mo,
Nalipwa juu ya hiyo boti ingine mmeongeza. Alafu apart from pia, actually Kentwood, apart from kukulipa na boti, walikuwa nakulipa na vibe yako. Unakuja na wasee, mnasimamisha club mpaka,
Hadi mtu anasikia the energy.
bro, mpaka DJ anabambika.
Kitu ina flow na energy.
Jua venye nani group tu yako ina dance, watu wanajibamba, majamaa wamekuja hapo wana dance, wana dance. Unajua pia hiyo ina make club inakaa lively.
Inakaa lively.
And that is what these people need.
Na wase wakiona hivyo na wase wengi hukuja sasa.
Wanaanza kukuja.
True.
Mpaka tukahamishwa kutoka club ya juu, tukapewa club ya chini yenye ikukuwa na wasee at all.
Ya chini. Haikuwa na muiweke wase sasa.
Watu wako wanapenda kukaa chini, tulete sasa watu hapo chini.
Mlete watu.
Damn.
Mi na Shiki tukashikana. Bro, ni masimu hapa kule hapa kule, magari zinafuatana hivi hadi tao. Tunaenda tunapiga sherehe, tunarudi home. So ilifika point nikafeel hosting is not for me anymore.
It's enough for me.
It's not actually enough because that is quick money.
It's come to a, ya chape cha.
That is quick money.
Very quick. Ask me, I know.
Unajua hata ukienda Nairobi upatiwe thao 12. Sawa? Na ukuje macho upewe thao 4.
Yeah.
Ndugu yangu, hizo ni siku mbili.
15.
Huyo ni how much a week?
Nakula vizuri.
Wow, that's a lot. Hata ukifanya 1 week.
Hiyo ni 1 week. Na kuna mtu anyako kwa ofisi anangoja hiyo 15K a month.
A month. Na atakatwa.
Na si hata connection, just be good to people.
40.
Friends.
Ishi tu poa na wasee.
Na watu wanapenda kupiga sherehe.
Sana. Na watu wako na do ya kupiga sherehe.
Ukituonesha tutapiga sherehe vizuri.
People have money.
Yeah. True.
Yeah. So ilifika point nikafeel, this is not what I really want.
True. Why did you feel like?
Because the hosting industry is fucked up.
Thank you. Tell them once more.
Guys, the hosting industry is fucked up.
Tell them what the club wants.
Sai kwanza kila mtu anataka kuhost kwanza. Hiyo ndio shida yangu kwanza at the moment.
Acha nikushow.
Sijui nyinyi mnapitia gani backstage.
Huku macha, wait, number one, when I say fucked up, I mean inafika point ama club inakuchukua and they don't value your value.
We don't see your importance.
Wana feel, I, after all, si
Wanakuanda value.
On a normal day.
watu kuja hapa, watu kuja Frankies wanaja. So why do I need her? The moment utatoka ndo wanaanza kurealize, by the way, kuna mtu ananunuanga Martell simuonangi nowadays.
Alikuwa anaongea.
Na kuna crowd fulani inanunuanga hata captains 4 5 sionangi form, unaona?
Sioni. Wameenda wapi?
But one thing I will tell you guys for free, club owners mnatumia madem vibaya.
Thank you. That's my point.
Club owners, you guys are mna
Mimi shida yangu ya hosting, hizo zote zenye
Ni
misuse, mna treat au madem kama trash.
umesema, hizo zote umesema nimepitia. Sasa shida yangu ni hapa kwa kuitishwa
It's not good.
mademu wako sawa.
wasichana kila saa. Una host unaitishwa wasichana
Wait.
Unaitishwa madem utoe.
kila saa. Like, do I look like
And then, do you know sometimes as a host
Oya, tokea na madem.
kitu ni bullshit?
you go an extra mile, unalipia dem Uber, unampeleka ekwe lashes na pakwe makeup, mse akupeleke wera, akuje tu akikaa poa.
Ehe, by the way kumleta.
Sometimes mnalipwa kama maseat fillers, wenyewe kuhustle ni real. Mnalipwa kama maseat fillers, ile do unalipwa ni kidogo kushinda what you spent on yourself.
Glasso ni real. Yep.
Hata haitoshi expenses zenye
Yep.
Alafu na
ulitumia.
Inakuanga tu ni kama wewe umeenda tu kujibamba.
unajua exactly, na unajua ule beshte yako mwenye huu buy pombe, unajua ni msee hawezi kupea hiyo do.
Ni ukweli.
Hawezi kupatia.
So una imagine
Kazi ni kushika tu mamzinga.
That's why napendanga kumpeleka huko.
nimeleta mtu amespend 50,000. Nikijua vizuri sana huu msee hawezi nipea hiyo do nikimuomba.
Haezi kupea, haezi.
So mbona wewe kama club usireciprocate?
By the way, upatiwe alafu na
So uangalie tu out of hii 50,000 ama 10,000, apart from ile do tulikuwa tumeongelelea, acha niongeze ude mama ujamaa wa host hata 2,000.
Hata kidogo tu.
Nilipie tu fare. Niende tu home kama nimesmile. Club owners wanatumia watu vibaya sana.
Mi shida yangu sana inakuanga hapa kwa kuitishwa madem hapa. Nimehost
Sasa we
Si uleta, unataka tukuje na hakuna
hadi
wacha hata kuitishwa madem.
madem.
Ujaenda kuhost kwa klabu au madem umeleta wanataka kuingizwa kwa nitasemaje? Kwa biashara ya upoko. I'm being very honest na siogopi nikisema hii.
Wanda?
exclusive.
Wanataka
Wase madem wanakuwa forced kufanya okay prostitution in a classic way.
Hebe. Walete.
We tokea vaa vizuri kama.
Zi ai unanunuliwa hadi wig. Si we unabai. Unabaiwa wig, unapelekwa makeup, unabaiwa nguo na ka handbag na viatu.
Shit.
Tunakupakisha kimake up wewe.
Umekuja job, una host, lakini jua baada ya kuhost uko na wera unafaa kudu.
Bana.
Kuna wenye unafaa kuwa nao, kuwabamba.
Ushakuwa targeted. You have a target.
So the entertainment industry is slowly turning into something that you can't even explain.
Explain how it is.
I think imekuwa na watu wengi,
Na ndo maana most of the people wana prefer kupiga sherehe kwa hao.
Kupiga kwa hao.
Tupige tu sherehe kwa hao, turaushe, twende nje, tukunywe bia mbili, tukuje kulala.
Turudi basi.
But saizi hii kutoka outside usiku, iko na vitu mob sana huwezi elewa, especially mtu anafanya job kwa club.
Mob.
Kwa club. Simamia message.
Actually, for a woman, if you really want to have a good man, unless unaingia hii job ya kuhost na ukwe sijui utaambiaje huyu mtu wako. Ai,
Juu wenye.
Ngumu.
uko unazo, because personally mi nikihost nilikuwa nashinda na mtu wangu,
Usisumbuliwe.
si kusumbuliwa, ni juu unajua mtu unapenda na utaki aoneka kuna vitu zingine unadu.
Aone kama kuna mambo fulani.
Juu hata mi nitafikiria by the utafikiria.
Nimetoka na we, nimekwambia, by the way, babe, unajua beshte yangu anaitwa fulani, na mi humwambia mabeshte wangu wote, unajua beshte yangu anaitwa fulani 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 fulani, wanakam kuni support.
Utakam.
And then these people really respect my relationship. Mtu hata kuja aanze kubehave kafala. Kama unataka madem na wewe ni beshte yangu, ni show nikwambia, hey, niko na madem ama sina, wewe utajipanga.
By the
Mi sitakuuzia dem, si utaenda ujiuzie uoga yako na huko.
Utajipanga.
So hii story ya kuhost, especially if you're not a family, ama kama una search ama you have hizo, uko na hiyo akili ya someday I'm gonna get married or something, you better be very careful.
Kusettle. It's so hard. Very.
It is dangerous.
Very.
Very
Hakuna kitu
And you can
dangerous.
ngumu kama hiyo.
get lost so soon.
Very dangerous.
Like rahisi.
Ayayaya, we, hakuna kitu ngumu kama hiyo, I swear. And then pia the fact that unashinda ukiita watu kila weekend, lazima ukuwe na strategy.
By the way, juu hatutatokea kila weekend.
Hauwezi toa kila mtu kila weekend.
Tunataka kukusupport.
Unatafuta ka group, hii wiki najua fulani, next week ndaita fulani fulani, na inakuwa hadi wao wenyewe wanazoea mpaka wanakuuliza tunaenda lini.
Tunatokea lini?
Usiwaite, wacha ifike point wao ndo wanakutafuta.
Tunaenda lini?
By the way, tunaenda wapi? Juu mi ilikuwa imefika point mpaka watu wananiuliza, "Mama Love, by the way, kesho tunaenda?"
Form.
Kesho tunaenda
Mtu anaamka Monday ananiuliza, leo Monday mtu anaendanga?
Tunatokea wapi? Tunaenda.
Monday.
Na ni Monday.
Mtu huenda wapi Monday?
Maisha ya matajiri.
But kitu one apart, number one, the reasons why I stopped hosting ni the fact that these club owners don't appreciate us.
Man,
Don't
They don't.
they just think it's just a normal day.
They don't feel your presence.
it's a normal thing.
Yeah, they don't appreciate hosts.
Ishakuwa normal thing. So mi nimeona kitu imeharibu ni ati sahii mmekuwa a lot of host.
See, it's that normal.
As in host, kupata host. Hata ukienda TikTok upate mtu ako na 20K followers, unamleta.
Bro, mi nimefanya job, nimehost mahali.
As in sahi watu wamekuwa, watu wa klabu wanaona like kuinfluence, like imekuwa like it's just nothing.
Hey, ya, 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 ya. Acha nikushow. Mi nimehost mahali wa na nikatoa a very, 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 oh my God, sawa, nikatoa mtu kutoka Karen, sita mention jina huyo msee, akakuja show yangu macha.
Upstate. Enyewe ni mbali.
Manze, nimekaa na huo msee, ana spend, ame make sales, yani kama unakunywa wine, pewa yako.
Pewa.
Kama unakunywa hizo pewa yako.
Chenye utakunywa tu.
VSOP leta.
Kama unakunywa, patiwa yako. Na niko kwa, so you know, ukiwa na mse kama huyo, aufai kuwa unazunguka everywhere ati, oh, sijui
Every
Unatulia.
unakaa kama kasijui kanini. Unatulia na una make sure hizi sales zimetoka venye zinafaa kutoka. Ndugu, unajua the next day niliamka nikaambiwaje na manager wa hiyo place? Ati you are not active.
Tuliuza.
Ati you know the rest of the managers and I sat down and we saw that you were not active that day.
You are not active.
You didn't even say hi to the crowd. And I'm like, the fuck are you talking about?
Saying hi. Ni nini mbona ni
Na mtu mlikuwa na yeye alispend labda three-quarter ya vitu zilispendiwa.
I brought personally for hosting, I know I'm supposed to bring in sales. So why are we talking about ati sikusimama nikasalimia watu wengine?
My activeness.
And every time I would visit the toilet, lazima ningepatana na mtu najua na siwezi mlenga, namsalimia.
Na sales zilikuwa.
So people really don't know how to differentiate a hostess and a host.
Enyewe wamekuwa hostess.
Hostess atawachekesha huku kwote, au atapeleka dorime, abebe mabodu huku juu, sijui mataa. Kazi ya host ni kukuja kwa club kujiseti na kuset standards na mbogi yake na watu wa spend.
Na mbogi yake.
If I want to say hi to you, nimekuona pale. By the, unajua hiyo kitu, unajua si kila mtu ako na hospitality ndani yake.
Ndani yake.
Unaona?
Mi si lazima nikusalimie.
Mtu kama mimi, hata nikuje kwa new club, imagine I'll say hi to you guys, hata kama siwajui, I'll let you know I'm the host. Unaona? But wacha nikwambie, ukienda Nairobi, host ni host.
Nimefika, nimedunga nguo yangu safi, nimepaka makeup, sitakusalimia.
Hapana.
Sizunguki nikusalimie ndugu yangu.
Ah, no.
Mi nimekuja ku make sales.
Yes.
Nitakaa chini, ndakuwa nasimama nikienda washroom.
Nikienda washroom na kurudi.
So don't teach me how to do my job.
Taka ku step outside.
You wanted sales. Naweza kuhata nikose kuleta crowd, bro, na nikulete mtu ana spend 150,000.
Mtu ana by the and amespend 99% of the sales tu.
Na upate hiyo crowd yako yenye ulikuwa uite ya watoto wa university wamebuy chrome ngapi? Ama sijui. Anyway, I'm sorry.
Chrome ni 5. Hata 5 ni mingi kwanza,
Sina ubaya.
Hata
hatuwezi shika
Sina
tano ni
5.
ubaya. Okay, tuseme Viceroy, wamebuy Viceroy 3 na machesa na chipo mbili mbili mbili
mob.
Viceroy mbili.
na wakaenda home. Mi nimeleta mtu ana spend. Na kazi yangu hapo ni kumake sure msee ako safe, ako entertained if he needs entertainment.
Na feel peaceful. Na feel
So my job is bro, tusikoseane heshima.
Sikushinda hapa nimezunguka.
Kila job iko na description yake.
Sikushinda nimezunguka.
Iko na description na nini yake.
So hiyo time nilifeel, ai, huyu msee amenibebaje by the way.
Damn.
Na ni mbaya.
Na nikaacha kufanya job na huyu msee, nikalenga. So apart from that, kitu ingine ilifanya niache kuhost, nilirealize I need to go back to entrepreneurship.
You are much better there.
You need to be.
Ingile ilikuwa quick money yenye ulibambika nayo.
Ah, hii ilikuwa pesa ya haraka, si ndio nilikuwa nimeacha job. So hii pesa
Ulikuwa
Na
ilikuwa inaingia
unabambika
ujue ya haraka
ingia.
nayo mbio.
huenda haraka tu.
Unajua hiyo pesa, unajua by Monday wewe uko na thao zako 30.
Kuisha.
Una medi tu.
Thao zako 30 ulipe rent, buy kashope.
Then,
Saa hiyo do ingine ya next week, ukilipwa hiyo Monday ingine, bro, hiyo ni pesa yako ya savings ama
Ni sherehe.
Kusherereka.
sherehe. What else would you want?
Serereka.
Pesa ya haraka haraka. Kama niko na tumafuta nataka kubuy, najua Monday nalipwa. Ama hii club inanilipanga Thursday.
Maneno.
So Thursday niko tao na buy mafuta, perfume, nini.
Perfume inaingia.
Pesa ya haraka.
Ya chape chape. Hivi na
So
Ambio mbio.
weekend ushafanya ni vitu zote.
I realized nikitumia the same brain natumia nikihost, I would make a lot of money
Oh.
Yeah.
doing my own business.
But you had first to go into Austin for you to realize that.
Yeah, I had to go because I've tried businesses before. So I think the hii sasa kuwa na hiyo exposure ya kuongea na watu, kuelewa mtu anataka nini, kuelewa by then nikifanya hivi hii itaniletea,
Na ukajua kuvenye kuwa rich.
Itakuleta, haitaleta.
itaniletea. It took me hiyo hosting period to understand how to deal with people, especially convincing them.
Thank you.
And it's an art.
Yeah.
Juu si rahisi kuconvince mtu akubuy Black Label 1 liter.
Si rahisi.
By the way, si rahisi. Na ni mtu akudishi.
By the way, mi kwanza ukiwa nime siwezi.
Si rahisi.
Anatokea tu mbambe ati kuone tu.
Anakam tu, vibes tu.
Siwezi. Ai.
It's not easy. So if I can do that, then I'm so sure siwezi shindwa kuconvince mtu abuy kitu ya punch.
Abai kitu ya punch. By the way.
And it has worked so well for me and I thank God.
Damn.
Yeah.
Juu saizi, okay, imagine hata hapa sahii nikitoka hapa kwa hii podcast, pale before nifike pale nje ndakuwa nimeuza shower gel. Don't ask me how.
We nao tunajua uko na skills.
Nitauza.
We nayo hiyo tunajua uteuza.
We skills na
You just need to talk to people. Imagine to check, imagine si kazi ngumu, but si kila mtu ako na skill yake.
Na by the way, ukimaster hiyo,
Yeah.
Kila mtu ako na skill yake.
ukimaster art ya kuongelesha watu inakuanga
Very easy.
Utakuanga fiti sana. Yeah, true.
Very easy. Hata inakuanga rahisi sana. Hata huwezi shindwa na hii maisha ni rahisi tu. Ukishajua kuongelesha watu na kuishi na watu,
Simplicity. Kucommunicate. That's why nikwambia
Communicate.
rahisi tu.
you have good communicating skills.
So watu wanakujanga kukumess ni wale watu sasa wakutaki. Wale watu wataenda kusema, oh, Mcultures anakuanga hivi. Hey, unaona huyo Mcultures?
Na ikosangi.
Ana huyo, he.
Huyo just time, ni time tu nakupatia.
Hata PV jana nilimuona.
Time tu utaona.
Na huyo huyu mwanaume simpendi. Huyu kijana.
Kazi ni nini na nini tu.
Na utawahi kosa hao watu.
Kumbe tu ni envy tu na jealous. Na sahi nime experience kadhaa.
Utawahi kosa hao watu. So how to deal with such people, put them closer to you. Ukishajua mtu fulani huenda kukuharibia jina, mlete akue bestie. Na akishakuwa bestie, make sure that person doesn't know details about your life.
Unamfeed another information, different info, different.
Different. Wacha ajikoroge huko huko, waende wakaswe huko on their graves. Huyo mtu mweke kwa spot yake na wale watu wako weke kwa spot yao.
Kwa spot yao.
Yeah.
And make sure sana sana huu mwenye anaongeanga bad about you umemweka hapa.
Hapa karibu.
Juu unajua unaniongelelanga vibaya. Si jana nimeonekana na wewe club. Tunafanya nini kama basi mimi ni mtu mbaya?
Mi ndo mtu.
Si unasemanga Mama Love ni mtu mbaya? Si nimekupost kwa selfie na umepost nikiwa na wewe. What the fuck is going on?
Huh.
So mimi ndo nakuanga
So who is playing who?
Who's playing who?
mi ndo mbaya.
Exactly.
Uh-huh.
So those people, na huwezi kosa, people will come and tell you, oh, mtu huyu hata hizo shower gel zake, hata hiyo podcast yao sijui inakuanga na nini, mulete sasa muinterview.
Shower gel zake hazisafishi.
Hapa karibu.
Mulete hapa, mwambie, hey, ni aje, tumuone kwa hiyo interview. Tumuone hapo. Just put your enemies closer to you.
Closer.
Closer.
That is what I know. But make sure they don't
They
The details of your life.
understand your real life.
don't get the key information.
Yeah, if you can confuse them.
Literally.
Confuse them.
Mnanifuatilia mi na wa confuse.
Literally.
Confuse them.
Literally.
Ukiambia mtu hii,
Mi kwanza ukinifuatilia na kuconfuse mbaya sana. Leo niko huku, kesho niko huko, kesho kutwa niko huku.
hiyo ndo the only way, hiyo ndo the only way to survive.
Damn, it's been such an insightful pod, manze. Sindio, Phoebe?
Mbaya sana.
And one thing my friend tells me, ye uniambia, ukiona unaongelelewa sana mahali, you are the prize.
Yeah, you're doing good.
Yes.
There is something
And you're on the right track.
Thank you.
about you that watu hawaelewi unafanya aje, yenye hawawezi fanya.
Unafanya aje? Na ndo nataka kudiscontract.
So lazima
Try kukumaneuver, kukuunderstand.
wakuweke chini, wakufanye hivi, but usiwe wapea chance wa get to you.
Okay.
Because ukianza kusikiza venye watu wanasema huku nje, hata utaoa.
Wa inakuanga mbaya. Inaweza
Hata utaoa. Walai utakuwa unaenda unakatia hivi dem, unaanza kuambiwa, hey, huo dem anakuanga, hata akienda sijui club anabebwa, sijui nini nini nini.
naambia by the way mwache kusikiza watu.
Wewe unajua nini about who dem?
Na ikikuwa ni ukweli.
You don't know.
Naweza kuwa sijui.
But unajua mtu anaweza kuja kucorrupt.
By the way niambie ndo
Exactly.
Of course.
Now watu ni wengi.
And the first information inakuanga very crucial.
So when you want to make it in this life, never listen to what people tell you about anything.
No, it's very correct.
Ati mtu akuja kwambia, by the way, hii podcast yenu, niliona sijui background, sijui niliona nini. Bro, sikatai that's a comment, but do you know you're a hater? Sawa, umekuja
Kuna mtu
Hera.
kuniambia, aya, umekuja kuniambia lighting.
au anakuanga wengi kwanza.
Umekuja kuniambia lighting yangu haiko poa. Umeniletea option. So niambie, by the way, kuna place fulani niliona wanauza light. Enda uchukue sample, compare na hiyo yenu, then unishow. Unaona, huyu ni mtu anakusaidia. Lakini mtu anakuja kuambia, ah, sikupenda podcast yako na MC Tish. Pole MC Tish, but sikupenda hiyo podcast. Unaona hata hakukuwa live.
Sikuipenda.
Ama aende huko sijui kuambia kina nani, ama waende
Akuwa lively nini.
Kwani wanatumia light gani?
Kumbe ni haters.
kusengenya na huko. Sasa hao watu hata I don't know. But those are the people you need to bring close to you. Juu unaona sasa wale wenye wanaambiwa about you, wakiona uko na huyo mtu anasema about you, watakuja kukuambia nilikuona na so and so, na alikuwa ananiambia uko hivi na hivi na hivi.
Wataanza kufikiria. Na alikuwa
Unajua unapata information inakupata tu kama umekaa, hujaenda kuuliza.
unapa.
So you bring everyone, bring all of them, your friends, your enemies, walete, waeke hapa.
Close. Close. Pali unawaona.
Wewe unajua wewe ndio unakuanga umewaelewa, wao wakuelewi, ni mafala.
Where?
Unawaleta tu karibu yao, ehe. And that is how you make it in this life. Mi bado sija make it, but najua I'm gonna make it because I have a support.
Eh, kabisa.
Wacha nikwambie, I have a very supportive boyfriend.
Wow.
We boyfriend wake si utupe siri.
Supportiveness.
Utampeleka 14th wapi ama ni?
Supportiveness.
Mimi niko na mtu by the way, hata akiwatch hii podcast na asikie niliongea kitu, ataniambia by the way ni ufala umeongea hapo.
Nilikuwa nataka kumpea manebuke lakini imeisha. By the way, hapa ulifanya hivi na hivi si fiti.
Uende mahali na yeye anakwambia we dem, hii ni ujinga.
Hii nao ulichoma. Na usirudi kufanya hivi.
But one thing about him, atani support in public. Hata hizo mavita, ai, tutazikwenda. Tukifika kejani, someone who tells you the truth.
Hakunanga otherwise. By the way, leo umefanya tupigwe juu ya ufala yako. Huko unafaa kufanya hivyo. Leo tumepigwa juu ya nini yako.
Ananiambia, wewe. Yaani mtu anakucorrect, na hiyo ndo imenifanya nikafika mahali niko sahi.
Si fiti.
Someone would interpret that as mtu mwenye ako insecure, like okay, I'll support you tukiwa kwa public, but nikikuja hapa nikuongeleshe then.
No. Si kuniongelesha, kunigombanisha, kuniambia by the way, umepigana na wale wasee.
Hapa hukufanya fiti.
Mi sikuget mlikuwa mnapigana.
What
Hebu ni show. Umwambie hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua kama ni mtu anakupenda atakwambia ukweli. Atakwambia babe you are petty. Ama atakwambia by the way he deserved that beating. Mtu anakupenda kuambia ukweli. By the way hata ai, hata ai, huyu ni mtu atakwambia ukweli, hata atakwambia by the way ule beshte yako ule dem niliona amekusalimia sikuwa anakusalimia. Huyu si beshte yako.
Yeah.
Now once a man tells you that, he's telling you the truth.
We all see the truth. I think ladies should learn to accept that.
Especially for us ladies, if your man tells you that he doesn't like a specific kind of relationship with your girlfriend, cut the ties.
Sa wanaenda kuambia huyo dem ati amesema wewe ni mbaya.
Cut the ties.
Sasa si mnaendanga kumwambia.
And one thing I know for sure, men do not lie.
Hata in as much as unadhania ati oh, unaniambia nisimuongeleshe juu unamtaka, au madem ndo utaka umse.
We rarely lie. By the way, na sijui kwa nini nakuwa na dem, madem wakiona uko na rafiki yake wanaanzanga kukutaka automatically.
Yes. Wanataka huyo msee.
Kwanza watamwambia venye yeye ni mbaya.
Sijui na wao huku pande ingine bado wanajaribu venye watakufikia ipa.
Exactly. Mimi one thing I've learned is hakuna kitu boyfriend yangu ashaini warn aki ikakosa kukua ukweli.
Ikakosa huko.
Anaweza kwambia huu beshte yako sina ubaya, but I don't like that relationship.
Don't like.
Anakwambia huu dem atakufuck up. Ai hata umalizangi years.
Atakugeuza vibaya sana.
Anakudem anakugeuzia, unashindwa kwani kunaenda aje.
What's up?
But someone who loves you, even a lady who loves you, atakwambia by the PV sipendi mkalchi.
Hii story.
Na mimi sijasema msifanye kazi pamoja, lakini nisikuone na yeye kwa club kama sijui private.
Oh, see, by the way.
Itabidi ameenda, hata yeye itabidi aende akajitafutie mabeshte wake.
You just go do your work. Enda mfanye kazi na mkitoka kazi kila mtu aende shughuli yake.
So
Huyu ni dem amekaa chini na akastudy mcultures, akajua si mtu mpoa.
akastart. Now to the boys.
Or options pia ziko mbili, ama huyu ni dem anataka mcultures.
Anataka mkache.
Hiyo bado hiyo option iko.
So kwa men hatuonangi hiyo nini, wakituambia tunaona like it's just a say ati achana mcultures.
Alafu unajua sisi unajua mbona
Naona kaa uniambie.
Hiyo ni bullshit.
inakuanga rahisi kwenyu ku tell a good friend, especially for your girlfriend to your girlfriend, ni kwa sababu huyu dem si nimekuintroduce babe, sasa huyu ni best yangu anaitwa so and so. Do you know everything my friend does, I will tell you. Do you know my friend hata akienda wapi ako na boyfriend mwingine, ako na mbaba, amefanya hivi, ameiba.
Alifanya alipata mbaba. Alipatiwa 10K.
Do you know I'll tell you. Si tuna date.
Tunabonganga kwanza, napendanga wangu akiwa kagosi pako wangu,
Hizo ndizo zile story tunafanyanga.
Nitakwambia by the ule best yangu alifanya hivi na hivi.
tunakujanga hapo. Nasikiza.
Hiyo ndio inafaa kuwa ya kwanza.
Do you know I'll tell you. And that is how you men find it so easy to judge our friends. Because wewe huwezi kuja kuniambia vitu za boys wako.
Ni ngori.
Ni resa.
Huwezi. Huwezi niambia ati oh sijui Kamau, oh sijui Dimore, sijui nani.
Unless uleta kitu ilikuwa lazima ningekwambia.
Dimore. What Dimore?
Ndimori.
Na pia nikikwambia mimi sitakwambia ukweli yote.
Aliachana dem yake sijui
Nitakwambia half
Nitakwambia
nini.
yenye ilikuwa ina fit na hiyo description.
Ama nitakwambia, ama jamaa atakuja aniambie by the way nilikuwa na best yangu fulani fulani na hakuwa poa.
chenye nataka kusikia. Hapo hapo.
Kama mi ni understanding lady, I will just leave it like that. I would not want to know more. But sisi madem tulikuwa na mdomo. Nafika kama nimelewa nikwambie, oh huyu alirombosea sijui nani, oh sijui alifanya fanya nini. Do you know that is how you judge our friends? Na utakuwa honest, utakaa hivi for like months uniambie by the way,
After months uone,
hii relationship yenu haiwezi, achana udem.
haiwezi.
Tumefika stage, shuka.
Shuka.
Hiyo nimekataa.
Mwambie ashuke sasa.
Na ukienda kumeet best yako, you're doing it against my will.
Shuka stage.
Yeah. Ndio maana ni rahisi kwenu kutell.
Can you tell a girl best yake mwenye atakuwa like msichana?
Kote.
Unaweza muamulia ni msichana mgani ata hang out kweli na naona?
Utamwamulia, unachanga tu anakuwa na au mabeshte, au mabeshte, au mabeshte, analearn tu pole pole. Wacha nikwambie, msichana si mtu wa kufunza kitu.
Pole pole. By the way, ukimwambia hivi atafanya hivi ingine.
Ati umwambie ati oh nataka ukuwa unashinda na ule ni mtu mpoa. Hapana. Ukimwambia hivi anafanya opposite.
Anafanya opposite.
So what you do, unaachananga na yeye ana experience.
Bas.
Wewe ulishamwambia, ukamwambia beshte, udem fulani fulani si beshte yako. Wacha na yeye. Imagine we learn slowly. We learn. Alafu sisi madem ni watu tunakuanga na attachment issues. Ukishapata dem anakupea attention, mnaweza piga story, mtoke nje pamoja, muunwind.
Ndio. Hutaki kuambiwa kitu mbaya kumhusu.
Unakuwa na ile ni kama umempenda.
Kasiste hivyo.
Hata sisi ni love, inakuanga love from it's pure love.
It's called love. Hiyo ndio inafika wanaanza nini?
Unless huyu msee akuprove otherwise, utapenda tu huyo mtu.
Yeah.
So unachanga tu dem, unaambianga tu dem yako, nimekwambia hivi na hivi na hivi, aya, na unamwacha. Si nilikukataza? Ye mwenyewe atakuja kuona.
Yeye atakuja saa
Atakuja kuona.
So with that she's growing mentally. Anajua by the way, this is beshte anakaa hivi na hivi simneed kwa life yangu, na beshte yako hivi na hivi ndo nataka kwa life yangu.
kuto. Ndio atakuwa maisha yako.
It takes some time to understand the kind of people you need in your circle. Iwezi happen overnight. Umekuja kunidate, umepata niko beshte ya mtu fulani, unaniambia nimwache, we ni nani?
Hapa aje sasa?
Aje?
Tunaanza aje hivyo? Hii ni mbaya, haiwezi.
We nipee tu na unipee time mimi mwenyewe nijionee by the way.
Ujione.
Na hiyo kuongea kwa relationship, kwanza we na mtu wako, ina openingi up vitu mob sana.
It's very good. It's very good.
Unajua kuna beshte yako anaweza kukosea ka ujui, lakini spouse wako ajui msee alikosea mtu wangu. According to story umempatia. Ai, yeye ata notice ulikosewa, ni venye wewe notice umekosewa.
Ni venye wewe unotice.
Na akwambia by the way, this is disrespectful. Unaona huyu msee anakufungua macho.
Aifungu.
And that is why I mean advocate for a husband or wife who is your friend.
Kuanzia na friendship.
Friendship is the ndio ina setting the bar.
Tip tip.
Hiyo beshte mna open up, hiyo beshte msikuwe tu serious.
Unaona mkoa umeenda nini?
Unajua wazazi wetu walikuwanga watu
Na mkianza kukua
By the way
serious.
beshe, ye alikuwa na mtu
walikuwa tu.
Na get this, there's a difference between friendship in a relationship and an open relationship.
mwingine. Yeah, kuna different that open relationship
Those are two different things.
Open
Yeah. So me, I advocate for friendship.
in relationship.
Mtu unaweza mpigia simu nimwambie, "By the way, kuna mbabako hapa ananiongelesha."
Ehe.
Hiyo story ni bamba.
Na nikwambie, "Babe, ehe, unaweza nikujia?" Ama, "Babe, sahii ni saa 8, unaweza nipea mpaka 4?"
Nitafikiria unaenda kuiki.
Unaenda quickie. Exactly, nilikuwa na expect tuseme hivyo. Lakini nyinyi mna datingi watu wa gani?
Sasa si ndio nakwambia chenye mi nitafikiria, okay, umeniambia hivi, umekuwa honest.
Mpaka 4.
If I was a man around in the same situation, ningefanya aje?
Hiyo ni plus. But najieka in my shoes.
Why don't you send some, why don't you ask? But anyway, mimi personally, I would ask, mi unajua mi najua watu wengi. I would just ask someone hapo mahali huko, "Cheki, so niangalilie huyu msee."
Oh, si uniangalie huyo. Wow.
And I will not even pay a single shilling for that.
Connected.
Jua
Niaje, uko HB, umeenda kupati leo, uko HB, haya. So niangalilie mtu wa mine hapo.
aliniambia natoka HB, si umwangalie.
Na unajua one thing about my guy, he never lies to me. Akiwa HB, ako HB.
Niko HB.
Akisema niko Mombasa, niko Mombasa. Hata utume nani, utampata tu mahali alikuambia.
Pale alikuambia tu. Napenda hiyo story ya kusema ukweli. Hata kama niko na mtu mwingine, we sema ukweli.
Sema tu ukweli.
Sema tu ukweli.
Usiwe ukianza kudanganyana ndio inakuwa.
Hata nikituma msee awachunguze akupate na huyo msee, unajua tuta have argument.
By then juu nilikuambia ukweli pale nilikuwa.
Si nilikushow?
Nilikuambia.
Na kama ungekuwa comfortable, si ungeniambia mapema?
Lakini sasa nikipata ulinidanganya na mko na mtu mwingine, nayo inakuwa a whole
Hiyo nayo
Ni
lot of situation.
inakuwa vita, hiyo inakuwa vita na ni mbaya.
vita. Ni vita.
It's bad, it's bad, it's bad.
Ni vita kubwa sana.
Hey, such an insightful pod, manzi.
So unamwambia ukweli.
Damn, damn. Nilikuwa lessons leo. Lessons as 20.
Na by the way, mse.
Kuna mi niko na mali mi journal lessons at 20. Naendanga nikilearn kitu naenda naiandika chini. Na nasahau. Actually I could forget, but ile siku nitaenda nishike hiyo kitabu hivi nisome, naanza kusmile na nakumbuka hii nililearn aje.
Yeah. And then if you want to survive in a good relationship, always say the truth.
Healthy relationship. Hawa siku hizi hawataki, wako
I believe in that.
Sema tu.
toxic.
Usiki mi na believe kukuambia ukweli kila kitu.
Sema, imagine, sema tu ukweli.
Hata kama nilienda pahali.
Ambia tu msee wako, ehe, oh, niko na mcultures. Na tuko mahali fulani. Mko Moments, si Moments huenda mastude. Na si ni madem. So hata nikikuja Moments, ehe, unitext uniambie, "Babe, babe, kuna madem wawili wametujoin." Unajua sita guess who dem ni wanani.
Ni wanani?
Wamewajoin, mi sijui ni unani ni wanani.
Hujui ni wanani. Naweza sema ni wa mkale.
Even if someone saw you guys na aseme, ehe, nimeona by the way mtu wako ako mahali fulani na madem, I know.
Anashindangana. Utakuwa unajua.
You're not surprising me. Wenye wanakuanga surprise ndio huamka saa 8 usiku anaenda kwa bar kutafuta bwana yake.
Bwana yake.
But mtu mwenye anajua na ameambiwa ukweli, ai, so najua. Unaniambia nini?
Damn. We will have to invite you once more tuongele insightful topics kwa sababu uko insightful kwa hiyo topic one.
Yes. We need ladies to learn something.
We unafaa kuwasha sahii, we tunafaa kukaa marusi, hata si ruracio sahii. Garden wedding. What's your ideal wedding?
Oh my God, I want to have my wedding in inaitangwaje, kwa island.
Garden ama?
Kwa white sand.
Oh, so we're going to an island soon.
Ooh!
Yeah.
Amen.
Damn, tutafly kwa
Bye.
Kwa island.
ka island fulani. Ni Migingo Island ama?
Na hiyo
Ate.
yangu itakuwa invites only.
Wewe useme Migingo Island hapa.
Sasa sisi tuko
Migingo iko na white sand.
Tushaingia. Hapa.
Nimesema white sand. Ni nini hatuelewani hapa?
I think ushaienda Migingo? Ushaiona by the way?
Nishaienda Kisumu
Oh, ushaienda Kisumu.
Migingo ni ka jam packed ka
najua Migingo Island.
Oh, lakini hainanga
Mi naongelelea
village ka
white sand.
white sand.
mabati.
Hainanga white sand.
White sand nini?
White sand.
Yeah.
Sitapeleka mbali, I'll be considerate. I'll think about Mombasa or even Zanzibar.
Zanzibar also.
Juu hata Tanzania si mbali.
Yeah. Ni hapa tu next neighbors.
Yeah.
So I really, of course.
Are we invites?
Of course.
Definitely. Woohoo.
Pali kuna chakula mi usiniache.
And
Hatuwezi acha.
Hata heri ni
I'm hoping, and I'm really, really working on it.
Anza ku
I'm hoping it's before the end of this year.
Oh, tuanze wow, that's good.
tu, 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 tu.
We need to start saving now.
Yes, for a flight, because we can't do ma
Zanzibar, here we came. Here we coming.
Zi, hatu need flight,
Ehe.
ka cruising.
tunataka convoy tu moja. Yenye sure.
Damn.
Yenye iko na vibes. Yenye unasikianga wase wa Mercedes wameenda na manga.
Mnafika,
Wamejaajaa huku saa hizi.
Kabisa.
mnaingia mtaa, mnani,
Naona hii tutaenjoy. Hey, you guys, oh my.
Hiyo ndio tunaita ki road trip.
Wameanza kutusetia standards mapema mapema.
Si standard, nawaambia kenye mi nataka.
You are putting the bar up hapo saa hiyo.
And you can imagine it's not the whole community, just a few people. Nataka watu wako na vibe, watu tunaelewana. I would really want to enjoy my wedding day.
No judgmental highs.
I don't want
Not judgmental by
To be
to be
the
looking at someone ati ule anaweza Kuwa.
nervous. Sitaki ati Niko nervous, nashindwa, hai itakuwa nataka wale watu nimezoea.
I get you. Bana.
Yo, my people, tuendeni.
Nasikia nervous.
Damn, damn.
Tusonge.
Anyway, fam, it has been me, your guy Cultures, alongside the amazing Mama Love, manze, alongside the Wazimu PV pale hivo.
Mama Love.
Till next time, manze, stay wild, stay stoic, top shotter.
Say wo. Awo.
Wow.